Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tupakaribisha katika sehemu ya 8 pale ambapo walipongezana na kupeana mikono kwa kukumbatiana, lakini ghafla akakumbuka, mbona wamebaki watatu na walikuwa wanne? Yuko wapi Rolet na kwa nini alikuwa hajafika hapo mpaka muda huo? Hey Rolet, upo wapi? Upo wapi Rolet? Isabella alimuuliza kwa sauti kali kwenye kifaa cha mawasiliano. Upande pili hakujibu chochote kile, hali ambayo iliwapa taharuki. Kakihaka na Sara Taido walitoka mbio ili kurudi kwenye gari ambalo wanaweza kupata signal ni wapi alipo binti huyo. Isabella kama amekumbuka gorofa la upande wa pili ndio eneo ambalo Lolet alikuwa amekaa target yake. Alisogea kwenye dirisha kubwa na kutazama upande wa pili. Bunduki ilikuwepo ila mtu hakuwepo. Momi, Lolet kuna kitu kibaya kimemkuta. Hayupo alipokuwa Momi, unanisikia? Isabella kaongea mwenyewe huku akiwa anashangaa. Alipogeuka alikutana na mdomo wa bastora. Mwanaume mrefu mwenye mwili mpana alikuwa amesimama mbele yake, amevaa mavazi meusi tupu na maski ambayo ilikuwa imeficha uso wake. Macho ya Isabella aliweza kuona tattoo yenye neno XIX kwenye shingo ya mtu huyo. Inesis? Isabella akajiuliza kimoyomoyo huku akiwa anarudi nyuma. Mtu huyo alikuwa anazidi kumsogelea huku akiwa hasemi chochote kile. Isabella alifika mwisho wa dirisha hilo ambalo lilikuwa liko wazi, na mtu huyo alimpa ishara kwamba ajitupe kwenda chini kutoka ghorofa ya pili. Isabella hakujiuliza mara mbili bila, kadunda kwenye ukuta wa dirisha na kujirusha kwenda chini. Kilichoendelea msikilizaji, basi tu pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni George Daktari Siara, director ni kutoka Simulizi Mix, ndiye ambaye anakusimulia simulizi yetu saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Unaipata na YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Na pamoja kujua nini kiliendelea. Mwamba aliyemtokea Isabella na kumpa amri aruke kutoka kwenye ghorofa ya pili mpaka chini, jicho lilimtoka kushangaa alichokuwa anakiona. Isabella akampungia mkono wa kwaheri kwa kimpa na ishara ya kumshukuru kwa wema wake. Kuna umbali ambao anaweza kushindwa kuruka ila sio kwa ghorofa mbili. Bunduki ya Lolet inaonekana ipo kwenye target yake, ila yeye hayupo. Pasi na shaka kuna kitu kibaya kimemkuta. Nasikika huko. Isabella alikuwa anaongea kwa anakimbia kwenda upande ambao ulikuwa na gari lao na kusikia Kakihaka ameenda huko, unaweza kwenda kuungana naye. Mimi naleta gari hapo hapo. Sauti ya Sara Taido ikasikika mitamboni haraka sana. Isabella kama amegeuka na kuanza kurudi ilipo gorofa ambalo Lolet alikuwa amepangiwa kuwa. Sikujua kama upo fiti namna ile. Ningejua nisingefanya uzembe wa namna ile. Sauti nzito ya mwanaume ilisikika kutoka nyuma ya Isabella. Kwa kasi alichomoa bastola yake na alipogeuka tu ili kumshambulia mtu alipigwa teke zito tumboni. Teke lilomrusha hatua 5 nyuma. Alibiringika mara mbili kisha kama ajibamiza kichwa chini. Bastola ikamtoka mkononi mwake na akatikisa kichwa kukaa sawa akaiona. Alipeleka mkono ili aichukue, mkono likanyagwa na buti ngumu. Alinua macho na kumtizama mwanaume huyo na jamaa alitikisa kichwa. Sio vizuri watu wawili wenye uwezo mzuri wa kupigana kushambuliana kwa kupigana risasi. Tunatakiwa kupimana kwa mikono yetu ili kujua kama yale ambayo yalifundishwa na walimu wetu yalikuwa na maana au yalikuwa ni ya hovyo tu. Mwanaume aliongea kwa anayokota yeye bastola, alitoa magazine ya risasi kama itupa mbali. Isabella alikasirika sana. Mtu alimpiga na pia alikuwa anamuonyesha dharau ambazo kwake aliona zimevuka mipaka. Aliinuka kwa kunyosha vidole vyake ambavyo vimepata maumivu makali sana kwa kukanyagwa na mtu huyo. Alijinyosha kiuno ili kuweka tumbo lake sawa, kisha kama amepanga mikono yake tayari kwa pambano. Mwamba akasogea bila hata wasiwasi. Isabella shambulia kwa ngumi za mfululizo, lakini zote ziliishia kwenye mikono imara ya mtu huyo. Aliona isiwe tabu kama amemshindwa kumpiga akiwa yuko mbali, alisogea karibu zaidi. Lilikuwa ni kosa kubwa sana. Mguu wake ulivutwa kwa nguvu kwenye eneo la goti. Mwamba alidunda kwenye goti la Isabella kisha kama amempiga na goti kwenye kidevu. Isabella aliinuka kimo cha mbuzi akasindikizwa na teke zito la tumbo. Sauti ya kilio ikasikika alipokuwa ametua chini. Alijikunja kama jongoo alipokuwa amejaribiwa kuguswa na chochote kile. Alipigwa pigo kali sana, kama si mwili wa mazoezi aliyokuwa nao basi safari yake ya kheri madukani ilikuwa inaanzia hapo hapo. Pa, pa, pa. Yalisikika makofi ambayo alipiga mwanaume huyo huku akiwa anamfuata Isabella chini alipokuwa amelala kwa kujikunja huku mikono yake ikiwa tumboni. Mwenzake amekamatwa kama kuku wa sikukuu. Na wewe kumbe uwezo wako ndio huu?
Sasa kwa nini gari nituma mimi nije kuua mtu mwenye uwezo mdogo kama wako? Aisee wewe. Nani ambaye anaingiza kwenye hatari mabinti wazuri kama wewe? Unajua? Mwanaume huyo aliongea kwa kana mgusa kichwani Isabella. Panga liliwekwa kwenye usawa wa kolomo lake na kumfanya kukatisha maneno yake ya dharau. Alinyosha mikono juu huku akiwa anamsihi mtu yule aliyekuwa ameshika panga hilo asimuue. Simama kisha rudi nyuma taratibu. Hakikisha kama mwili wako utikisiki sehemu yote ile. Ukitikisika tu na kukata koo hapo hapo. Sauti ya mtu aliyekuwa amesimama nyuma yake ilisikika, wakarudi nyuma hatua sita. Isabella alipokuwa amelala kweli alikuwa na maumivu makali sana. Alishindwa hata kuinua kichwa chake kutazama ni nani alikuwa amemsaidia. Wanaume wawili walikuwa hapo katikati ya barabara pana ya mtaa huo. Haujafundishwa tofauti ya vipimo ambavyo unatakiwa kumpiga mwanamke na mwanaume. Wewe unampiga tu mtoto wa kike kama vile mwanaume mwenzako. Nimepewa maelekezo kwamba una uwezo kuzidi wanaume wengi sana. Nimepewa maelekezo kwamba ana uwezo kuzidi wanaume wengi sana. Hakuwa na uwezo kuzidi wanaume wengi sana haina maana ya kwamba wewe uwe na nguvu za kuweza kumpiga kama mwanaume mwenzako. Sawa, si umekuja kumtetea, weka panga chini hapo basi ili tupimane kiume. Mimi ndo mwenye maamuzi hapa. Nani ambaye amekutuma? Ingelikuwa ni rahisi kumtaja namna hiyo, unadhani kwamba ningelikuwa niko hapa muda huu? Na kuuliza mara mwisho nani amekutuma? Sauti ya mwisho ilikuwa ni kali na ipo serious kweli kweli. Jamaa aliwaza ndani ya sekunde chache akaona ni bora tu amtaje huyo mtu. James Gayo, kiongozi wangu, ndiye ndiye aliyekuwa amenipa maagizo ya kufanya hicho ninachokifanya sasa hivi, nilichokifanya hapa. James Gayo ni nani? Kama umfahamu basi si umewahi kusikia jina la Zaizai popote pale kwenye maisha yako? Sauti hiyo iliuliza swali ambalo lilimfanya jamaa ahisi kuishiwa na nguvu. Nimewahi kumsikia nime. Sawa, kama umewahi kusikia na kuuliza kwa mara ya mwisho, James Gayo ni nani? James Gayo ni kiongozi wangu. Alama yangu ni hii hapa shingoni. Akili zilikuwa zimemkaa sawa na sasa hivi alikuwa amenyoka kwenye majibu yake. Hakika Kihaka alitumia ujanja kwa kutumia jina la mtu lililokuwa linaogopeka zaidi kumtoa mchezoni mtu huyo. Kwa kasi aligeuza panga lake na kumpiga na mpini wa panga kisogoni. Jamaa alilegea na kudondoka chini. Gari ilikuja kwa kasi na kusimama kando yao. Kakihaka akamkimbilia Isabella na kumbeba haraka haraka. Sarateno alifungua mlango wa nyuma na Isabella akawa amewekwa kwenye viti vya nyuma haraka sana. Huyu vipi tena? Sarateno kama ameongea kwa anamgeuza mwanaume ambaye alikuwa amelala chini, kalegea. Alimvua kinyago chake kisha akawa amemtazama usoni Kakihaka. Loleti ametekwa na watu wa hili kundi. Nimefika eneo la kuwa sijakuta bunduki wala chochote kile. Ila chumba kilikuwa ovyo, ishara kwamba kulikuwa na ugomvi mzito kabla ya watu hao hawajafanikiwa kumteka. Huyo kanitajia jina James Gayo. Nadhani tukirudi nyumbani tunaweza kumtumia huyu kumpata Loleti wetu. Kakihaka aliongea maneno hayo huku akiwa anamvua viatu mtu huyo. Alimvua nguo zote kisha akawa amechukua kamba na kuanza kumfunga kwenye namna ambayo hata kama akizinduka basi atakuwa hana la kufanya. Wakati hayo ikiwa anatendeka kwenye barabara hiyo, James Gayo na kikosi chake cha XIX walikuwa wanashuhudia kupitia kamera walizotega kwenye mtaa huo. Loleti alipigishwa magoti kando ya James Gayo. Alikuwa amefungwa mikono nyuma na amebandikwa gundi ngumu kumziba mdomo. Wakaendelea ukitazama alichokuwa anakifanya Kakihaka na ghafla aliona amemfungua kinywa mtu wao. Kakihaka aliingiza vidole vyake viwili kwenye kichwa cha mtu huyo. Alikuwa ni kama vile anakagua kitu na ghafla akafanikiwa kutoa meno mawili kisha aliyaweka kando. James Gayo alishangaa sana. Alijiuliza mtu huyo amejua vipi kama kuna meno bandia ndani ya kinywa cha kijana wake. Alimuona Kakihaka akiwa anambeba mtu wake na kumweka nyuma ya gari. Alifunga buti la gari na kisha akawa ameingia kwenye gari na kuondoka. James Gayo alibaki kimya kwa sekunde kadhaa kujiuliza maswali, mtu huyo alijuaje kama kulikuwa kuna kifaa chao ndani ya kinywa cha mtu huyo. Mpelekeni area E. Huyo hapa. Kesho nitakuja mwenyewe kabisa kuja kushuhudia mateso yake mpaka pale atakapokuwa tayari kusema kile ambacho sisi tunakitaka. Hakikisha kwamba utulivu unakuwa ni mkubwa sana. Hakikisha kuna taarifa zitakazokuwa zimetoka nje kati yetu sisi. Sema sana. Sema sana wakati mwingine. Vijana walitikia kisha kame mbeba Loleti ambaye mguu wake wa kushoto ulikuwa umevunjika vibaya.
na damu nyingi zilikuwa zinamvuja kwenye jeraha lao. Tivendo iliachwa ikiwa imechafuka damu, na matukio yaliyotokea usiku huo yalikuwa na mashahidi wachache sana, ambao hata hivyo wasingelikuwa tayari kusema chochote kile juu ya kile walichokiona. Taarifa za Joseph Hoseji kuwa kwenye hatari ya kuuawa zilifika Ikulu. Kamanda wa kikosi maalum cha ulinzi Ikulu, Captain Jonathan Oko, alikuwa tayari ameshawapanga askari ambao walikuwa wanatakiwa kwenda kutoa msaada kuhakikisha Joseph Hoseji hapotezi maisha kwenye usiku huo. Waliingia kwenye magari manne na Captain Jonathan Oko alikuwa ni wa mwisho kuhakikisha kila kitu kipo sawa. Wakati anataka kuingia kwenye gari akawa amesikia sauti ya Rais Rondon Donovan kutoka nyuma yake. Aligeuka haraka na kupiga saluti. Askari wote waliokuwa hapo kwenye magari manne walishuka na kupiga saluti. Rais Rondon Donovan alitabasamu na kusogea karibu zaidi na Captain Jonathan Oko. Alimtizama namna alivyokuwa amesimama kwa ukakamavu kisha alimgusa begani. Nifuate, Rais alimwambia kamanda huyo, kisha akapiga hatua kujitenga na watu hao. Walisogea pembeni zaidi ya hatua 10 kisha waligeuka na kutazama walipokuwa wamesimama wale wengine waliokuwa wamejitenga nao. Nadhani unajua utaratibu jinsi ulivyo, ulitakiwa kutoa taarifa kabla ya kuondoka na watu wako, au mimi ndo nimekosea? Rais London Donovan alikuwa ameongea maneno hayo huku akiwa na tabasamu. Kapteni Jonathan Oko alitaka kupiga magoti ili kuomba msamaha, lakini rais akamzuia. Hauna haja kufanya hivyo. Unatakiwa tu kujifunza na kuzizoea sheria na kanuni za kuishi ndani ya Ikulu. Najua sio rahisi, ila pia sio ngumu sana, au nakosea kusema hivyo? Hapana kiongozi, naomba unisamehe sana. Joseph Herman Hoseji leo ni siku yake ya mwisho kuishi hapa duniani. Hakuna haja ya kufanya juhudi zozote zile za kumsaidia kukiepuka kikombe kilicho mbele yake. Umenielewa? Rais alimnongoneza Kapteni Jonathan Oko ambaye alishangaa kusikia hivyo, ila alijikaza. Akarudi nyuma akapiga saluti kukubali kile alichoambiwa. Mtaenda huko kama ushahidi tu utakapofika saa 10 alfajiri. Kama atakuwa na bahati ya kuendelea kuishi basi mtamkuta akiwa yuko hai. Kwa sasa hivi rudini. Muda huo ukifika basi mnaweza kuelekea huko kwenda kuona ni kitu gani ambacho kimemkuta. Ila nina uhakika mpaka saa 11 alfajiri hatutokuwa naye tena. Rais aliongea maneno hayo huku akiwa anampa mgongo Captain Jonathan Oko akiondoka kwa mwendo taratibu huku mikono yake ikiwa iko nyuma. Na huo ndo mshahara wa kumtegemea mwanadamu. Hayo ndio malipo ambayo unaweza kuyapata kwa kumwamini sana mwanadamu mwenzako. Captain Jonathan Oko alirudi ofisini kwake akiwa na mawazo. Aliwaza sana kuhusu namna mwanadamu anaweza kukubadilikia na kukuonesha uhalisia wake ndani ya muda mfupi. Kwa namna ambavyo alikuwa nadhani Rais Jonathan Hoseji walikuwa zaidi ya ndugu, alishindwa kumwamini kama rais anamwacha Joseph Hoseji apoteze maisha wakati akiwa na uwezo wa kumsaidia. Kama unaonekana na mawazo sana, nini kinakufanya uwe hivyo? Sauti ya msaidizi wake wa karibu ilisikika akimshtua kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Hivi Lenny, wewe kwenye maisha yako umewahi kuamini kuwa una rafiki wa kweli, rafiki wa kufa na kuzikana? Wapo marafiki wa kweli kwenye hii dunia, lakini uwepo wao huwaga hauondoi ukweli kuwa rafiki wengi sana tulionao sio marafiki zetu. Ni watu waliochagua kuwa karibu yetu. Ni watu ambao wanaishi na sisi kwa sababu kuna kitu fulani fulani viko wanavipata kutoka kwetu. Sio rahisi kupata rafiki mwenye upendo wa dhati kama alivyo mbwa. Na ukipata rafiki mmoja tu ambaye ni kama mbwa wako, basi maisha yako yanakuwa bora sana. Una maana gani kusema kupata rafiki kama mbwa? Una muda mwingi ambao unachezea simu. Muda ukipata wa kupumzika, jifunze kusoma soma vitabu, utachota maarifa mengi sana huko. Mbwa ni rafiki wa kweli kabisa. Ukiwa na mbwa wako unaweza kwenda naye kwenye sherehe, kwenye nyumba ya kitajiri. Mwenye nyumba wakamlisha chakula kizuri kuliko ulichowahi kumlisha wewe kwenye maisha yako yote. Wanaweza kumweka kwenye banda zuri kuliko lolote lile ambalo amewahi kulala kwenye nyumbani kwako. Sherehe ikiisha na wewe ukanyanyuka kwenye kiti ili kuondoka naye atakufuata nyuma. Hauhitaji kumuita wala hata kumkumbusha kwamba ni muda wa kuondoka umefika. Umeelewa hapo? Umezungumza maneno mepesi ila ni nahisi ndani yake ulikuwa unataka kunielezea jambo gumu sana. Akili yangu imeshindwa kabisa kungamua ni nini ambacho ulikuwa unamaanisha. Tuachane na mbwa, tuende upande wa rafiki wa binadamu. Unaweza kuwa na rafiki na ukaenda naye kwenye sherehe kwenye nyumba ya kitajiri. Unadhani nini kitakachotokea? Oh, nimekuelewa sasa. Kwa sisi binadamu kwanza atatamani kupata marafiki kwenye hiyo familia, na kama atakaribishwa vizuri na kuonyeshwa mazingira ambayo yanampa nafasi ya kuwa karibu na watu hao, basi ataenda moja kwa moja. Binadamu waga tunatekwa sana na tamaa ambayo tumeificha kwenye msemo wa kuchangamkia fursa. Hapo sasa umenielewa kamanda. Ukiona rafiki yako umeenda naye kwenye maeneo kama hayo, Na wakati wa kuondoka stori kati yenu zikawa zinahusu nyie tu. Tambua huyo ni mbwa wako. Mtu ambaye anaweza kwenda nawe popote pale na asipate tamaa ya kukuacha kwa sababu tu ya mazingira fulani. Ni nadra sana kupata marafiki wa namna hiyo. Hii dunia sasa hivi unaweza kuwa huna kazi na nafasi imepatikanika ya mtu kupata kazi, ila rafiki ambaye unamuona kwamba mmeshibana akashindwa kabisa kusogezea nafasi hiyo. Sio kwa sababu hakupendi, hapana. Anakupenda ila anaogopa namna ambavyo roho za binadamu huwaga zinabadilika. Umenifundisha kitu kizuri sana. Leo dunia imenionyesha upande wa marafiki ambao sikuwahi kujua kama unaishi hapa duniani. Watu ambao nilizani kwamba ni marafiki wa kufa na kuzikana, mmoja akamwacha mwenzake afe kwenye nafasi ambayo anaweza kumuokoa. Roho imeniuma sana, nimeumia sana. Katika kitu ambacho Mungu alikuwa amepatia kwenye kutumba sisi binadamu ni kutokuwa na uwezo wa kujua ni kitu gani watu wetu wa karibu wanatufikiria juu ya maisha yetu. Kama tungelikuwa tuna uwezo wa kujua hilo, dunia ingelikuwa na sura mbili. Sura ya kwanza, kila binadamu angelikuwa anaishi peke yake tu, hakuna ambaye angelikuwa ana nafasi ya kumwamini mtu mwingine. Sura ya pili, dunia ingelikuwa ni uwanja wa ugomvi, vita na chuki. Kwa sababu ukiwaza jambo baya la kumfanyia mtu, hapo hapo anajua. Nimekuelezea kuhusu mbwa na aliyekufundisha kuhusu mbwa amefanikiwa kukufanya kuwa mbwa wake. Kapteni Jonathan Oko alicheka kwa pamoja na kijana wake aliyekuwa anaitwa Reni. Muda ulienda taratibu na saa 11 alfajiri ilipofika, Kapteni Jonathan Oko na askari wenzake waliingia kwenye magari na kuelekea Tivendo. Mwendo wa saa 1:30 wakafika ndani ya mitaa hiyo, walikuta jeshi la polisi lilikuwa limeshafika na linaendelea na kazi yake ya upelelezi kwenye eneo hilo. Kapteni Jonathan Oko alionyeshwa mwili wa Joseph Oseji. Roho ilimuuma sana kapteni huyo. Alimuona Rais Rondo Donovan kama ni mtu msaliti mno. Hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Kwa kuwa jeshi la polisi lilikuwa limeshafika, basi hawakuwa na la kufanya. Waliingia kwenye magari na kurudi ikulu kuendelea na majukumu yao ya kulinda ofisi hiyo kubwa zaidi ndani ya nchi. Je, taarifa ya kifo cha Joseph Oseji ni taarifa nzuri au mbaya kwa Rais Rondo Donovan? Tunazidi kusogea mbele msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu saa 23 dakika 20 za Mbeba Nyaraka msimu wa 3. Tunaendelea. Taarifa za kifo cha Joseph Oseji zilianza kusambaa kwa kasi. Frederick Reich alizipata taarifa hizo akiwa yuko uwanja wa ndege. Alienda uwanjani hapo kumsindikiza binti yake ambaye alikuwa na safari ya kwenda nchini Uswisi anakosomea shahada ya uhandisi wa usanifu wa majengo na michoro. Zilikuwa ni taarifa nzuri sana baada ya binti yake kukwea pipa na kuondoka kwenye ardhi ya nchi ya Tikengo. Haraka sana Frederick Leiche akawa ameongozana na walinzi wake watatu mapacha, walienda moja kwa moja kwenye mgahawa wa Arizona. Majira haya saa 4 asubuhi walimkuta James akiwa yupo kwenye majukumu yake kama kawaida. Siku hiyo palikuwa na wateja wengi kiasi kwamba alipoingia yeye alikuwa amekosa meza ya kukaa. James alimpa ishara kuwa atangulie juu na Frederick Leiche alipandisha juu ya ghorofa na kwenda eneo ambalo uwaga wanazungumza mambo yao ya siri. James hakukawia kwenda juu. Alimkuta Frederick Leiche akiwa anamsubiri kwa hamu sana. Alishatambua mtu huyo atakuwa amepata taarifa za kifo cha Joseph Oseji. Taarifa nimezipata nikiwa nipo uwanja wa ndege. Sijataka kurudi nyumbani. Nikaona ni heri nije tu hapa moja kwa moja niulize kama ni kweli mtu amekufa. Frederick Leiche aliongea huku akiwa anamtizama usoni James aliyekuwa ameachia tabasamu pana. Joseph Oseji ameuliwa usiku wa kuamkia leo kwenye mtaa wa Tivendo. Yule mtoto Sebastian Mogao naye pia amepoteza maisha. Na Isa alikuwa anataka kuwazuia watu hao wasimchukue Joseph Oseji. Wakamuua kwa kumkata kichwa chake. Hizi taarifa nzuri sana ni. Taarifa nzuri zaidi naweza kukupa hapa ni kukuthibitishia kwamba Alfred Tedo amefariki dunia. James alimwambia Frederick Leiche ambaye alishtuka kusikia maneno hayo kutoka kwenye kinywa cha mtu aliyesimama mbele yake. Unasema kweli? Frederick Leiche aliuliza huku akiwa anamshika mikono James ambaye alianza kutabasamu. Kama amefariki dunia Alfred Tedo, ni kitu gani kingine ambacho kimebaki? Sorry, ni akina nani ambao wamemuua Joseph Oseji sasa? Alfred amefariki dunia na hivi sasa anayeifanya hii kazi ni binti yake akiwa na watoto wake. Na kizuizi kimebaki kimoja tu, ni ule shetani anayepiga panga anaitwa Zaizai. Leo nimemuona kwa macho yangu. Ni kiumbe anayetisha sana kumtizama. Mikono yake inaonekana imebeba uzito ambao unahitaji mapambano makali sana ili kuweza kumwangusha. Hapa kilichobaki ni kupata mwili wa Alfred Tedo. Unajua hakuna mtu ambaye ataamini kama amekufa pasi na kuona mwili wake. Au sio na wasiwasi, wamebaki watatu tu. Mmoja nimemkamata leo na jioni hapa naenda kumpa mateso makali sana mpaka aniambie ni wapi wameuficha mwili wa Alfred Tedo. James, kwa namna jinsi ulivyo unafaa kabisa kwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa.
Wewe ni hazina kubwa sana kwa taifa hili. Fredrick Leche kama amefurahi sana, furaha yake haikujificha hata kidogo. Hapa kama angeambiwa atoe ahadi yoyote ile, basi alikuwa na tayari kumpa hata dunia James. Nahitaji kufika mahali, tutaongea zaidi kesho ikija. Fredrick Leche alikuwa ameongea huku akiwa anajipapasa na kutoa simu yake. James alimzuia kwanza asiondoke na asiwe na haraka namna hiyo. Nimekuambia wamebaki watatu. Kati ya watatu hao kuna mmoja ni mdunguaji hatari sana na huyo mwingine ni Zaizai. Hivyo kuwa makini usije ukawa umekutana nao njiani huko. Furaha yako inaweza isidumu kwa namna jinsi ninavyoona hao watu waliobaki watakuwa wanafanya kazi ya kufyeka tu na sio kuanza kufanya kitu kingine. Nakushauri utulie mahali na uniache kwanza nifanye kazi yangu. Baada ya hapo utakuwa uko huru kufanya chochote unachokitaka. James, mimi sio mwepesi. Wale mapacha watatu unaowaona pale wana uwezo mkubwa sana kuwazidi hao watu uliosema kama wamebaki. Naenda kuzungumza na rais hivi sasa. Nikitoka huko nitaenda nyumbani kwangu kwenda kufanya sherehe. Asante sana James, na nashukuru sana kwa hili ulilofanya. Fredrick Leche hakutaka kusubiri mazungumzo yawe mengi zaidi, yeye alitaka tu kuwa wa kwanza kuonana na rais na kuzoa sifa zote za kuwa yeye ndiye aliyetafuta mwarobaini wa tatizo lililokuwa linawasumbua sana. James alibaki hapo juu kwa dakika moja, ujumbe uliingia kwenye simu yake. Alikuwa anataka kuupuzia lakini aliona ni bora aufungue. Alitoa simu na kusoma ujumbe huo. Moyo ulilipuka kwa hofu baada ya kukuta ni video ndogo ambayo amejirekodi kakake Kevin Gayo. Video haikuwa na sauti na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya usalama wa mtumiaji wa video hiyo. Oho, One Fitted anataka kuniua jamani. Kanivamia nikiwa niko nje narudi ofisini kwangu. Nipo upande wa chini wa daraja la DON. Vijana wangu wote wameshauliwa. Nimefanikiwa kuwakimbia ila siwezi kwenda mbali kwa sababu utumbo wangu nimeushikilia kwa mkono wangu. Kama unaweza kuja, njoo uniokoe mdogo wangu. Naomba uje uniokoe. Ulikuwa ni ujumbe wa sauti ambao ulimtetemesha sana James Gayo. Kaka ambaye ni kamishna mkuu wa jeshi la magereza alituma ujumbe huo. Alihitaji msaada baada ya kuvamiwa na Wanfiltedo, mtu ambaye ametoka kumpa taarifa Fredrick Leche kwamba amefariki, kumbe yuko hai, na muda huu alikuwa anataka kumua kakake. Kumbe yupo hai. Sasa kwa nini akuja kumua Joseph Oseji? Kwa nini anamua kakaangu? Kakaangu hana makosa yote ile. Hey, huyu Wanfiltedo ni mshenzi mkubwa. Hai. James aliongea kwa hasira sana huku akiwa anabamiza simu chini. Simu ilidunda chini ikaenda hewani kisha ilianguka na kwenda chini ya ghorofa hilo. James hakujali kuhusu simu yake, haraka alishuka chini akiwa amefura kwa hasira. Aliingia kwenye ofisi yake akachukua simu na kuwapigia vijana wake. Aliwaambia kwamba wakutane kwenye daraja la DON haraka sana. Alikuwa anataka kujaribu kumuokoa kaka yake. Masaa mawili kabla ya ujumbe huo, Sarataido, Isabella na kaka yake walifika nyumbani salama majira saa 2 asubuhi. Mtu wao aliyekuwa amekuja naye walimuhifadhi kwenye chumba chake cha peke yake. Mawazo yote yalikuwa ni kwa Lolet ambaye alikuwa ametekwa na hakujua ni wapi amepelekwa. Sarataido aliwasiliana na baba yake ambaye wakati wao wakiwa wanatoka ndani ya jiji la Lekambi, yeye na timu yake walikuwa wanaingia. Tumefanikisha, lakini Lolet ametekwa na watu wanaojiita XIX. Nadhani ukirudi utakuwa na majibu mazuri zaidi. Lolet ametekwa? Ndio, ukirudi tutakuelezea namna jinsi ilivyokuwa. Sawa, pumzikeni kwa sasa hivi. Sisi tukirudi salama tuanze mipango ya hao wengine waliobakia. Sawa baba, nikutakie kila la heri. Simu kati ya wawili hao ilikatika. Walfred Tedo alifanya siri tukio la kutekwa kwa Lolet. Hakutaka kuwatoa mchezoni vijana ambao walikuwa wako tayari kufanya kazi. Walishahakiki taarifa walizonazo. Kamishna mkuu wa magereza alipanga kupita kwenye daraja la DON atakapokuwa anarudi makao makuu ya jeshi hilo. Walikuwa ndani ya gari moja na walikuwa wamejiandaa kwenda kufanya kazi ya maana. Muda huu hawapakuwa na nafasi ya kumpa mtu muda wa kujielezea au kujipeleka mwenyewe mahakamani. Walikuwa wanapitisha kisu tu. Watu 18 waliobaki kwenye mpango walikuwa wanatakiwa kuisha haraka sana. Upande wa Inspector Magura na askari wenzake bado walikuwa wanalinda eneo la daraja la DON. Ilikuwa ni siku ya pili ya kulinda daraja hilo baada ya ile siku ya kwanza mambo kwenda tofauti. Majira ya saa 2 usiku Inspector Magura alipata taarifa inayohusu kifo cha Joseph Oseji. Bila kupoteza muda, yeye na vijana wake waliondoka wote na kwenda Tivendo, huku nyuma paliachwa pakiwa hakuna ulinzi wa aina yoyote ile. Majira saa 4 asubuhi, kamishna mkuu wa magereza CGP Calvin Gayo alikuwa anatoka gereza la Okido kuelekea makao makuu ya magereza ilipokuwa ofisi yake. Msafara wa kamishina huyo ulikuwa na magari manne. Gari lilokuwa linaongoza njia lilikuwa na king'ora, kisha magari matatu nyuma yalikuwa yako na namba za jeshi la magereza.
Gari ya mbele ilikuwa kasi sana, ikapita kama upepo. Gari ya pili iliongeza kasi baada ya njia kuwa nyeupe, likiwa linaanza tu kuingia kwenye daraja, likapigwa misumari miwili kwenye matairi ya mbele. Tairi likachomoka, gari likabonyea kwenye upande mmoja. Dereva alishindwa kulizuia, likaenda kujigonga kwenye kuta za daraja kisha likarudi katikati ya barabara ya darajani hapo. Gari la tatu ambalo lilikuwa limembeba kamishina huyo lilikuja kwa kasi na kujibamiza kwenye gari la pili. Kishindo kizito cha ajali hiyo kikasikika. Hapa kuwa karibu na makazi ya watu, hivyo hakuna aliyekuwa ameshtushwa na sauti hiyo zaidi ya waliokuwa hapo. Dereva gari ya mwisho akajitahidi sana kuikwepa ajali hiyo kwa kuipitisha gari pembeni sana. Gari iliyombeba kamishina ikarudi nyuma na kuibana ilipokuwa. Kwenye msafara huo ni askari wawili pekee ambao walikuwa na nafuu, walishuka kwenye magari na kusogea lilipokuwepo gari la kamishina. Upande aliyokuwa kamishina hakupata madhara makubwa, ila walipofungua walimuona CGP huyo akiwa kwenye hali mbaya sana. Kipande kikubwa cha kioo kilikuwa kimezama kwenye tumbo lake. Alihema kwa tabu sana na huku akiwa anatizama huku na huku. Askari mmoja alikamata bastola, mwingine akapiga goti na kupiga simu makao makuu na kuwapa taarifa. Zilipigwa risasi mbili kwenye gari hilo, wote wakabonyea chini huku wakiwa wanafunga milango. Kamishna asishambuliwe zaidi. Wanakuja kutupa msaada hivi sasa. Tunatakiwa kuwazungusha tu hawa watu mpaka wafike. Tupambane ndugu yangu. Najua sio rahisi ila naomba tupa. Alishindwa kumalizia sentensi yake baada ya panga kuwa shingoni mwake. Mwenzake alishika bastola, aligeuka ili kuona nini kimemfanya mwenzake kutosema chochote kile. Alishangaa kumuona mtu akiwa amevaa mavazi ya ajabu. Kushangaa kwake kulitoa mwanya kwa mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake kumwekea bunduki nyuma ya shingo yake. Haya, fungueni milango, namtaka huyo kamishna. Sauti ya Winfred ilisikika na kuwachanganya vijana hao. Walisogea kwa pamoja na kuuegemea mlango huo. Temba alitoa spray na kuwapulizia usoni askari hao ambao waliishia kudondoka kama mkufu uliokuwa unataka kusimamishwa. Temba alifungua mlango na alishangaa kuona upande wa pili kuko wazi. Ametoka, ametoroka. Temba alisema maneno hayo na kuwashtua wenzake. Wilfredo alizunguka upande wa pili wa gari hilo, aliona alama za mikono yenye damu iliyofungua mlango wa gari hilo. Walikipata kipande kikubwa cha kioo ambacho kilitoka kwenye mwili wa kamishina huyo. Matone ya damu yalionyesha njia ni wapi ameenda mtu huyo baada ya kutoka kwenye gari. Kwa umakini mkubwa walifuata matone hayo ya damu yaliyoongoza njia, wakashuka mpaka chini ya daraja. Kadri walivyokuwa wanazidi kufuata matone hayo ndivyo walivyokuwa wanazidi kuona kama yanazidi wingi. Walisogea mbele kidogo chini ya daraja hilo, wakamkuta CGP Calvin Gayo akiwa yuko kwenye hali mbaya sana. Kamishina alikuwa anahema tu na hana uwezo wa kufanya chochote kile. Wilfredo aligeuka na kutazama kiasi cha damu ambacho amepoteza mtu huyo mpaka kufika hapo. Alitikisa kichwa chake tu na kuwaambia vijana wake waondoke tu, mtu huyo atakufa mwenyewe ndani ya muda mchache ujao. Waliondoka na kumwacha akiwa amelala hapo chini. Kamishna hakuamini kama ameachwa hai. Alitaka kujaribu kunyanyuka, mwili ulikataa kabisa. Akili ilitaka ila mwili ulikuwa unakataa. Taratibu macho yake yalianza kuhisi kiza kinene. Na baada ya dakika tatu tu akawa hana uwezo wa kutikisa hata kidole. CGP Kevin Gayo alikufa taratibu akiwa na maumivu makali sana. Fredrick Leche akiwa na haraka za kujizolea sifa zote alifika Ikulu na moja kwa moja aliruhusiwa kuingia ndani kwenda kuonana na rais. Alimkuta Rais London Donovan akiwa peke yake ndani ya ofisi yake. Alionekanika kuwa mtu mwenye majonzi sana kwenye kiti alipokuwa amekaa. Pole sana ndugu yangu. Najua msiba huu ni mzito sana kwa upande wako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye nyakati hizi ngumu. Uzipite kwa amani ukiwa imara kuliongoza taifa letu. Fredrick Leche alikuwa ameongea kwa busara na hekima. Rais London Donovan alishusha pumzi kisha akamtizama Fredrick Leche. Nimeumia sana kumpoteza mtu ambaye alitumia nguvu yake nyingi sana kuhakikisha mimi nafika hapa nilipo. Joseph alitumia muda wake mwingi sana kuhakikisha kwamba nakuwa imara kwenye kiti changu. Nahisi miaka miwili ya kutokuwepo kwake itakuwa ni migumu sana kwangu kuongoza. Pole sana kiongozi wangu. Kwa mtu yeyote ambaye aliwafahamu lazima atakuonea tu huruma sana kwenye kipindi hiki kigumu unachopitia hivi sasa. Ni kama kipofu ambaye umeipoteza fimbo yako kipindi cha masika. Ila Fede, najiuliza swali moja gumu sana. Usiku wote ule Joseph alikuwa ameenda kufanya nini Tivendo? Sasa hiyo ni siri yake. Angelikuwa hai angeliweza kutuambia alikuwa ameenda huko kufanya nini. Tivendo ni eneo ambalo viongozi wengi hawatakiwi kufika kwa sababu inajenga picha mbaya sana kwa wananchi. Kule anaishi makundi mengi ya utekaji. Kiongozi akionekanika kule inawapa picha wananchi kwamba kiongozi anaweza kuhusika na utekaji.
Kwa nini Joseph alifika Tivendo? Kwa nini afikie Tivendo? Hili linanipa wakati mgumu sana kulielezea. Hakuna utata kuhusu kifo. Wapo ambao wanasema kwamba tunatembea nacho na wapo wanaosema kwamba kifo tunakifuata. Mimi naamini kifo tunakifuata kilipo. Unakuta mtu hajawahi kwenda sehemu hata mara moja. Siku akienda huko tu anapoteza maisha. Hapo lazima tukubali kwamba kifo amekifuata. Anashindwa kusema chochote kile kwa sababu utawaambia watu Joseph hajaenda Tivendo na akauawa kwenye nyumba ya moja kati ya magenge ya uhalifu. Kiongozi wa wafanyakazi wa Ikulu kwenda eneo kama lile ni kuinajisi Ikulu. Ni kweli unachokisema, ila ukumbuke marehemu waga asemwe vibaya. Imeshamkuta ndugu yetu, tumuombee tupumzike kwa amani. Achana na hilo. Niambie Fede, ni kitu gani ambacho kimekuleta Ikulu muda huu? Rais alimuuliza Frederick Laiche ambaye alikuwa amejiweka sawa ili kuzungumza, ila ghafla msaidizi wa rais aliingia ndani ya ofisi yake bila hata kubisha hodi. Alirusha pumzi, kitendo ambacho kilimfanya rais kusimama na kuuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya kuja mbio mbio ofisini kwake. Winfred Taido, Winfred Taido. Winfred kufanya nini tena? Amemua kamishna mkuu wa magereza CGP Calvin Gayo. Msaidizi wa rais aliongea kitu hicho ambacho kilimfanya rais kutaka kuanguka kwa mshtuko. Frederick Leche alimuwahi kwa kumdaka mkono. Rais Ronald Donovani alijishika kifuani kwa anakunja sura yake. Alikuwa anajihisi maumivu makali sana kwenye kifua chake. Frederick Leche alibaki njia panda. Alikuja Ikulu kuleta taarifa za uhakika juu ya kifo cha Winfred Taido. Cha ajabu sasa, kabla hajasema umbea huo, ilikuja taarifa mtu huyo amemuua mtu mwingine. Alibaki hana la kusema wala hajui nini la kufanya. Ndani ya asubuhi hiyo moja tu wameua viongozi wawili wakubwa. Je, ni maamuzi gani atakayochukua Rais Ronald Donovani dhidi ya Winfred Taido? Tuko pamoja ni sehemu ya 5 msikilizaji ya msimu wa 3. Tunaendelea taratibu mpaka tufike mwisho wake. Iko hivi. Naomba dawa, naomba dawa zangu. Rais aliongea huku akiwa ananyosha mkono. Msaidizi wake haraka sana alisogea lilipokuwa lipo kabati la na kuvuta drawer ya chini. Alitoa vikopo viwili vyenye rangi nyeupe na kuvitikisa. Kimoja kilikuwa na vidonge ndani yake. Alifungua na kutoa vidonge vilivyokuwa viko ndani ya kifuko kidogo cheupe cha nailoni. Huku mikono yake ikitetemeka, alijikuta akiwa anafungua vibaya kifuniko hicho na vidonge vikadondoka vyote. Chukua kingi, chukua vingine, chukua vingine haraka, naumia unajua. Rais alimwambia msaidizi wake ambaye alirudi tena kwenye kabati na kuchukua kikopo kidogo. Alifungua kwa umakini, alitoa vidonge vitatu na kumpatia rais. Rais akaviweka mdomoni vidonge hivyo, kisha akapokea glasi ya maji na kunywa na kutulia kwa muda. Yote hayo wakati anatokea, Frederick Leach alikuwa yuko mbali kimawazo. Alikuwa anawaza namna ambavyo taarifa alizokuja nazo zilikuwa zimemfanya mpumbavu na mjinga asiyejua chochote kile. Hizi kazi na kuzungukana kwingi sana ise. Ina maana kwamba ameniambia vile ili nikija huku niongee vile ili nidhalilike, si ndio? James, ulikuwa na maana gani kunidanganya mimi? Au bado hatuko pamoja mimi na wewe? Kuna maana gani ya kunitengenezea mazingira ya kupotea? Nimekukosea sana kuwa na imani na wewe. Nilijisahau tu wewe sio binadamu wa kukuamini. Sawa, acha tuone huu mchezo ulioanzisha utaishia wapi. Ila hii sio namna nzuri ya kucheza na mimi. Mimi sio mtoto wa kunifanyia ujanja kama huu. Hey Fede, hunisikii ninachokwambia? Sauti kali ya rais ilimshtua Frederick Leach ambaye alikuwa amezama kwenye dimbwi la mawazo. Aligeuka na kuomba radhi kwamba akili yake haikuwa hapo, hivyo anaomba kusamehe watu. Nadhani ni muda sahihi wa kumtangaza Winfred Taido kama gaidi anayefanya mauaji ya viongozi wa taasisi za usalama. Rais alimwambia Frederick Leach ambaye alitikisa kichwa chake kukataa. Kwa nini unakataa? Watu wanazidi kufa. Ni kweli watu wanazidi kufa, ila ukimtangaza tu naye pia atatutangaza. Unadhani kwamba nani ambaye atakuwa amepata hasara? Je, upo tayari yale ambayo wewe umefanya na Jalala yatokea hadharani? Je, uko tayari kuikubali aibu yake mbele ya wananchi? Ukimtangaza tu basi ujue kwamba utakuwa umeamua mwenyewe kutuvua nguo. Sasa nifanye kitu gani? Watu wangu wanazidi kufa. Hakuwa na subira tu na umwamini James kazi ataifanya kimya kimya. Umeona, lakini ameanza kuua watu wawili wawili ndani ya siku moja. Imetokea tu kwao kwa sababu hawakuwa na taarifa juu ya hili. Ila kwa wenye taarifa na wenye utayari hili hapa haliwezi kabisa kutokea kwa siku moja. Frederick Leach alipinga Alfred kutangazwa kwa kuhofia na wao pia kutangazwa mabaya yao. Alikuwa na uhakika mtu huyo alishafanya upelelezi wa muda mrefu na alikuwa na ushahidi wa makosa aliyokuwa amefanywa na kila mmoja. Idadi ya waliokanyagwa na mtu huyo ilikuwa imefikia watu 8 hivi sasa. Watu 7 walishatangulia mbele za haki na mtu mmoja ni huyo ambaye hajui miguu yake iko wapi mpaka wakati huo.
Fredrick Leich alikuwa ameomba ruhusa ya kuondoka. Rais alimpa ruhusa na jasusi huyo mstaafu alitoka kwa mwendo haraka sana. Aliingia kwenye gari na kumwambia kijana wake ampeleke kwenye mgahawa wa James. Alikuwa anataka kwenda kuanzisha vurugu hapo hapo. Alikasirishwa sana na kile ambacho yeye alikuwa amekiona kwa mtazamo wake. Basi tukitoka hapo tena ndani ya makao makuu ya kikosi cha LSCU, kazi zilikuwa zinaendelea. Kikao kikubwa ndani ya kikosi hicho kilikuwa kimeisha na askari walikuwa wanatawanyika kurudi kwenye meza zao za kazi. Inspector Magula ambaye ndiye alikuwa anaongoza kikao hicho kilichokuwa kinahusu mauaji yaliyotokea kwenye daraja la ON alikuwa anapiga hatua zake kwenda kwenye chumba alichokuwa HK. Alifikia mlango na kabla hajaingia alitazama nyuma kama kuna mtu ambaye alikuwa anamtazama. Alipoona hakuna yeyote yule, aliingia ndani ya chumba hicho na kumkuta HK akiwa anatazama marudio ya mechi za mpira wa miguu. Alivuta kiti na kukaa kando ya kitanda alichokuwa HK. Alisalimiana kawaida tu kabisa, ni kwa sababu hivi sasa hawakuwa maadui tena. Huko nje Alfredo anapukutisha watu kama majani ya miti. Akiendelea na kasi hapa nchi haitabaki na mtu hata mmoja. Inspekta Magula kama ameongea kwa anamuonyesha kitu HK kwenye simu yake. HK alitazama kwa umakini mkubwa sana kisha akarudisha simu kwa Inspector Magula. Inspector alikuwa na picha nyingine za kumuonyesha HK. Alishtuka sana kuona watu wawili wamekufa ndani ya usiku mmoja. Unavonipa taarifa kama hizi unanifanya najihisi nina bahati kubwa sana. Japo sijui kama watanirudia au ni vipi, ila nahisi nina bahati. Katika wote ambao wameshambuliwa ni mimi pekee ambaye nimebaki hai. HK aliongea huku ananyosha mkono kuomba asaidiwe glasi ya maji iliyoko mezani. Inspekta Magula kama amenyanyuka na kumpatia HK, alikunywa yote maji hayo kisha akarudisha glasi. Hapa sasa toka mbaki ndugu yangu Sudi. Sudi itakuwa ni ngumu sana kumuoa kwa sababu mbwa yule anaishi ofisini kwake pale pale. Sidhani kabisa kama wanaweza kupata upenyo wa kuingia pale na kumfanyia kitu kibaya. Orodha inadaiwa kuwa na watu 24, watu 8 tu hivi sasa. Bado watu 16. Nimeanza kuogopa na kuingiwa na wasiwasi juu ya kile ambacho wanaenda kufanya watu. Kunaweza kuwa na vilio kwa jiji lote hili hapa. Watu 16 ni wengi sana kwa kama watafariki wakati mmoja. Anachofanya Alfred ni kusafisha mji. Baada ya miaka miwili au mitatu hapa nchini, hapata kuwa na kiongozi ambaye anaweza kufanya mauaji au utekaji pasi na kuwa na uoga ndani yake. Atakuwa na uoga ndani yake kwamba kama sio sheria basi kuna watu watamuua na yeye. Japo kwa sababu analichafua jiji kwa damu, ila baada ya muda litakuwa ni jiji salama zaidi ndani ya Afrika Mashariki yote. Ila sasa nimechunguza sana, sijapata sababu sahihi ya Alfredo kumuua kamishna wa magereza. Kuna nini nyuma ya kifo cha mtu huyo? Kama unafahamu chochote kile niambie tafadhali. Kevin Gayo kabla hajafika hapo alipo alikuwa na kazi ya kuwapangia wafungwa magereza. Hapo ndipo palipomponza huyo mtu. Alikuwa anakula rushwa na kujijengea maisha mazuri tu kwenye kitengo hicho. Kivipi, mbona unaniacha njia panda? Rushwa alikuwa anaipata pale kwa kufanya mambo matatu yaliyokuwa yanamuingizia pesa nyingi sana. Jambo la kwanza ilikuwa ni kubadilisha magereza kwa wafungwa. Kwa mfano, mtu mwenye pesa zake kupangiwa gereza lenye mazingira magumu, basi yeye anabadilisha pale mtu huyo anapokuwa haendi huko, aenda kwenye gereza jingine lenye unafuu. Kuliko kwenye mazingira magumu anapelekwa maskini na hana la kufanya. Jambo la pili lilokuwa linamuingizia pesa nyingi ni kuwaficha wahalifu ndani ya magereza. Wahalifu wengi sana wenye pesa za kutosha, kimbilio lao ilikuwa ni kwa huyu mtu. Huku nje jeshi la polisi likiwa linamtafuta sana mpaka anashindwa kwenda popote pale, basi mtu huyo anaenda kufichwa kwenye ndani ya gereza. Huko gerezani anaishi mpaka pale lile joto la kumtafuta huku nje linapokuwa limepungua, basi ndo anatoka. Jambo la tatu ambalo ndo lilikuwa linamuingizia pesa zaidi ni kubadilisha wafungwa wa kunyongwa mpaka kifo kwenda kuwa wafungwa wa kifo cha maisha. Wahalifu wengi wamepona kunyongwa kwa sababu ya mikono ya Kevin Gayo. Kwa haya tu niliyokuelezea hapa, nadhani utakuwa umeelewa ni kwa nini Alfredo amemuua huyo mtu. Da, jeshi la polisi waga linatupiwa lawama kwa kwamba halifanyi kazi, alafu kumbe kuna watu kama hawa. Hii inasikitisha sana. Hii kazi inakuwa ngumu sana kwa sababu ya watu kama hawa. Adui wa polisi ni polisi mwenzake ambaye amechagua kutokuliheshimu vazi la jeshi la polisi. Upinzani mkubwa upo ndani ya jeshi la polisi kuliko huko nje. Ukitaka nchi iwe na amani, weka sheria na adhabu kali kwa askari wa jeshi la polisi ambaye atakutwa na hatia kulihujumu jeshi. Ukiwa na askari ambao wanajua fika kwamba nikifanya hivi kuna adhabu kali sana mbeleni, wanakuwa na weledi wa kufanya kazi. Hata kama watakuwa na weledi wa kufanya kazi, anatokea mtu kama huyo hapa ambaye kachagua tu yeye pesa kwamba ataipata kwa kuwapa hifadhi wahalifu ndani ya magereza.
Kikosi cha LSCU kitaweza kweli kupambana na vitu kama hivyo? Kabla Winfred hajaondoka hapa mjini, mwambie aje kuonana na mimi. Kuna watu nataka shughulike nao. Asishie kwa sisi anaotufahamu tu. Kumpata ndo itakuwa ni mtihani, la nikifanikiwa kumpata nitakuja naye hapa. Ila Sanford Tedo alimjua vipi Calvin Gayo na hayo aliyokuwa anayafanya? Usiwe kama mtoto mdogo. Vitu vile ambavyo gharama zake zinazidi uwezo wa mwanadamu ni kutunza afya na kutunza siri. Afya unaweza kuichezea kadri unavyotaka. Afya unaweza kuiletea mzaha sana, ila siku ukitaka uitunze utagundua huo uwezo hauna. Na ndio maana mpaka matajiri wenye utajiri mkubwa zaidi duniani wanakufa pale afya inapowasaliti. Na hivyo hivyo kwa siri. Njia pekee ya kuitunza siri ya yale ambayo unakuwa unayafanya ni kutoshirikisha kwa mtu yote yule. Ila kama utashirikisha na watu huwezi kabisa kuitunza siri. Wahenga walisema hakuna siri ya watu wawili. Ni hivyo dunia bado haijaleta wanadamu wawili ambao wanaweza kufa na siri moja moyoni. Umeongea vizuri sana, ila hapo mwishoni umedanganya. Mbona hapo maafisa wa mashirika kijasusi ambao huaga hawatoi siri kabisa? Una hakika kwamba huaga hawatoi siri kabisa? Ndio, nina uhakika. Unahitaji muda zaidi wa kukua hivi sasa, bado una fikira nyingi sana za kitoto. Mtafute Wilfred Tedo tuonane naye. Mwambie kwamba siniache nikafa na siri zangu. Mazungumzo ya Inspector Maguru na HK yalifika tamati vizuri kabisa kama ilivyo kwa mara ya mwisho. Ulemavu wa miguu uliondoka na kiburi chote alichokuwa nacho HK. Hivi sasa alikuwa ni mtu ambaye anataka kuwasagia kunguni wenzake. Frederick Leach alifika kwenye mgahawa wa Arizona. Alikuwa amefura hasira ambazo zilisababishwa na kuhisi amedanganywa na James juu ya kifo cha Winfred Tedo. Aliuliza wahudumu kwa sauti ya ukali, wahudumu wakamuomba atulie kwa sababu bosi wao amefika hapo muda si mrefu. Anabadilisha nguo tu kisha atakuwa yuko hapo kuzungumza naye. Frederick Leach alikaa kwenye kiti, macho yake yakiwa hapo kwenye mlango wa kutokea vyumbani. Wateja wengine wanne ambao walikuwa wamekaa kwenye meza tofauti tofauti walimshangaa namna jinsi alivyokuwa anaonekana amekuja eneo hilo kwa shari kweli kweli. Mlinzi wake mmoja alisimama nyuma yake na mwingine alionekanika wakiwa wamesimama nje ya gari lake. James hakuchukua muda, alitokeza akiwa amevaa tayari kwa ajili ya kuhudumia. Alipomwona Frederick Leach aliachana na mambo mengine yote akasogea kwenye meza hiyo. Kwa nini ulinidanganya? Ilikuwa ni swali la kwanza ambalo lilimshangaza James. Alikaa kwenye kiti wakawa wanatazamana. Nimekudanganya kitu gani? Uliniambia Winfred amefariki. Muda huu hapa napata taarifa Winfred Tedo amemuua kamishna mkuu wa magereza. Ulikuwa na maana gani kunidanganya? Kifo cha CGP umekisikia? Nipe jibu, acha kuniuliza maswali na wakati nimeshakupa majibu. CGP ni kakaangu. Nadhani hilo unalijua vizuri. Sasa kwa nini unashindwa kunipa pole kwanza, baada ya hapo ndipo uniambie hicho ambacho kinachokutoka mdomoni mwako? James alikuwa ameongea akiwa yuko serious sana. Alikunja ngumi na sauti za mifupa ya vidole vyake ikasikika vizuri masikioni mwa Frederick Leach. Mzee alishatambua amekosea. Hivyo aliamua kutabasamu na kuomba msamaha. Ukiwa mbele yangu usio najisahau kwamba mimi na wewe tuna nguvu sawa. Ukivunjika uhusiano wetu hakuna ambaye atapata hasara. Hizo taarifa za Winfred Tedo kumuua kakaangu umezipatia wapi? James alimuuliza Frederick Leach swali ambalo alifikiria mara mbili mbili kulijibu. Kama angemwambia alikuwa yuko Ikulu basi James angehisi kuna kitu alienda kusema huko. Nimetumia ujumbe nikiwa niko njiani narudi nyumbani na namba 1509807. Naikumbuka vizuri hiyo namba. Irudie hiyo namba kama unaikumbuka vizuri. 150 98 07. Na watafuta hao watu ambao wamekutumia huo ujumbe. Wao ndio ambao wanahusika na mauaji ya kakaangu. Kakaangu hajauliwa na Winfred Tedo kama inavyosemekana. Kuna watu ambao wamemuua kisha wakasambaza habari hizo. James alimwambia Frederick Leach ambaye alishtuka sana kusikia maneno hayo. Alijaribu kukumbuka namna jinsi ambavyo msaidizi wa rais alikuwa ameingia pale ndani na kuambia kuhusu taarifa hizo. Hapo aligundua kitu. Msaidizi wa rais alisita kusema kile kitu baada ya kumkuta Frederick Leach mle ndani. Moja kwa moja msaidizi wa rais atakuwa anajua taarifa hizo zinatokea wapi. Frederick Leach alijifanya kwamba kutokujua chochote kile na kuuliza, kwa nini unasema Winfred Tedo hajamuua kakako? Wauaji wameacha shoka kwenye shingo yake ya kaka. Ni kitu ambacho Winfred Tedo na vijana wake wote hawajawahi kabisa kufanya. Na wala hakuna mtu katika familia hiyo ambaye amewahi kutumia shoka kufanya mauaji. Na wameacha shoka kwenye shingo ya kakaangu makusudi kabisa, akijua kufanya hivyo kutanipa mimi hasira zaidi ya kupambana na Winfred Tedo. Ila amefeli kwa sababu mimi naijua vizuri familia ya Winfred Tedo.
Nitatafuta kimya kimya mpaka nitawapata. Lakini sasa mbona inasemekana kakako mwenyewe ndiye ambaye alitoa taarifa polisi kwamba Alfred Edo ameshambulia msafara wake? Umekuwa jasusi kwa miaka mingi sana, umefanya kazi hata baada ya kustaafu. Ukitembea hivi sasa unaona kabisa namna jinsi ambavyo askari walio wengi mitaani wanaitafuta familia ya Alfred Edo. Kwa akili yako unadhani Alfred Edo anaweza kuingia ndani ya jiji la Kambi akiwa na sura yake? Oh James, wewe ni mtu ambaye unafikiria mara mbili au zaidi ya vile ambavyo tunafikiria binadamu wa kawaida. Yaani jambo la kuzoea kazi tu. Ila hii ilikuwa ni wazi kabisa kwamba watu wamejivika sura ya Alfred Edo na kwenda kutekeleza mauaji ya kakaangu. Ila nitawapata tu wote waliohusika na kifo chake. Kuhusu Alfred Edo na kwamba tena huyo mtu amekuwa. James alisita kusema jambo hilo baada ya kumwona Black Samurai aliyekuwa na mapanga matatu kwenye kiuno chake akimsaidia kutembea mzee ambaye alitembea kama mgonjwa. Waliingia ndani ya mgahawa huo na kukaa kwenye meza ya kwanza mlangoni. Mzee alipokaa alimtazama James kisha alianza kucheka. James aligundua hawa hawakuwa wateja ila walikuja kwa ajili ya jambo jingine tofauti kabisa. Vipi, mbona kama umebadilika ghafla? Usigeuke, mgongoni mwako kuna mtu ambaye ameingia hapa hataki kabisa kuiona sura yako. James aliongea kwa ananyanyuka kwenye kiti na kwenda walipokuwa wamekaa watu wa Black Samurai yule, mikono yake miwili ilikuwa ipo kwenye mapanga yake matatu. James alifika kwenye meza hiyo, alitoa heshima kwa mzee huyo kisha alivuta kiti na kukaa. Mzee huyo alimtazama kwa jicho la dharau. James alitazama chini akiwa na utulivu wa hali ya juu sana. Nimekuja hapa baada ya kusikia asubuhi ya leo umempoteza kakako kwenye shambulizi lilokuwa limetokea ndani ya DON. Pole sana kijana wangu. Mzee aliongea kwa mtazamo kwa macho hayo hayo, alikuwa anataka kumzoea ili kujua hivyo ndo anavyotazama watu namna gani. Daraja la DON ni mtu mmoja pekee ambaye anaweza kupanga shambulizi pale na akafanikiwa. Lakini miaka mingi sana imepita sijamsikia mtu huyo, hivi atakuwa amerudi? Sema sana, sema sana wakati mwingine. Pamoja nayo nimeambiwa kwamba umeanza kuwa karibu na wanasiasa. Je, hili lina ukweli ndani yake? Mzee akauliza swali ambalo lilimfanya James kumtizama vizuri mlinzi wa mzee huyo. Alikuwa makini kumtizama James muda wote. Napata wakati mgumu sana ninapokuwa nasikia Fredrick Leiche amekuwa akionana na wewe mara kwa mara. Unataka kufanya nini kijana wangu? Mbona umeanza kuwa karibu na mashetani? Mzee alikuwa ameongea kwa sauti kubwa na makusudi kabisa mpaka Fredrick Leiche alipokuwa amekaa alisikia vizuri kabisa kilichosemwa. Maneno yakamfanya kugeuka na kutazama ni nani yule ambaye alikuwa anamuita shetani. Macho yana pazia alichokiona kilimshtua sana. Fredrick Leiche alitoka mbio mpaka kwenye gari lake huku akipiga kelele akimwambia dereva wake awashe gari waondoke. James alishangaa sana, alijua kilichopo kati ya Fredrick Leiche na mzee huyo, ila hakujua kama Fredrick Leiche anamuogopa mzee huyo kiasi hicho. Je, mzee huyo ni nani na kwa nini amekuja kuulizia yale anayoyafanya James hivi sasa? Sehemu ya 5 msimu wa 3, msikilizaji, tunakuwa tumeweka kituo hapo. Niwatake radhi wasikilizaji wangu ambao wamelipia simulizi hii. Kama nilivyokuwa nimewajuza mwanzo kabisa kwenye simulizi yetu ni kwamba mwandishi wetu hajakamilisha simulizi, kwa hiyo anapokuwa anaiandaa basi tunakuwa tunaileta moja kwa moja sehemu moja baada ya nyingine, lakini uhakika ni kwamba tutafika mwisho. Kufika mwisho ni uhakika 100%, lakini kwa kusuasua na kuchelewa chelewa, lakini mwisho wa siku tutaikamilisha kwa uzuri sana. Hii ni sehemu ya 5 na tuwe pamoja katika sehemu ya 6 wale wa S Mix Up itakujia muda wote kutoka hivi sasa baada ya mwandishi wetu kutuma mwendelezo. Tuwe pamoja tu kwa uvumilivu, lakini burudani itaendelea siku hadi siku. Tukutane sehemu inayofuata. Bye bye. Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 6 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5 msimu wa 3, kwa tumeishia pale ambapo kuna mzee mmoja alikuwa ameenda kwa Bwana James na maongezi yao yalikuwa ni kama ifuatavyo. Nimekuja hapa baada ya kusikia asubuhi ya leo umempoteza kakako kwenye shambulizi lilokuwa limetokea kwenye daraja la DON. Pole sana kijana wangu. Mzee alikuwa ameongea kwa kumtizama kwa macho yake hayo hayo. Alitaka kumzoea ili kujua hivyo ndo anavyotizama watu. Daraja la DON ni mtu mmoja tu pekee ambaye anaweza kupanga shambulizi pale na akafanikiwa. Lakini miaka mingi imepita sijamsikia mtu huyo. Hivi atakuwa amerudi? Sema sana, sema sana wakati mwingine. Pamoja na hayo nimeambiwa kwamba umeanza kuwa karibu na wanasiasa. Je, hili lina ukweli ndani yake? Mzee alikuwa ameuliza swali ambalo lilimfanya James kumtizama mlinzi wa mzee huyo.
Alikuwa makini kumtazama James muda wote. Napata wakati mgumu sana naposikia Frederick Reiche amekuwa akionana na wewe mara kwa mara. Unataka kufanya nini kijana wangu? Mbona umeanza kuwa karibu na mashetani? Mzee aliongea kwa sauti kubwa na kwa makusudi kabisa mpaka Frederick Reiche mwenyewe alipokuwa amekaa alikuwa amesikia vizuri kabisa kilichosemwa. Maneno hayo yalimfanya ageuke na kutizama ni nani huyo ambaye alikuwa anamuita yeye ni shetani. Macho yanapazia. Alichokiona kilimshtua sana. Frederick Reiche alitoka mbio mpaka kwenye gari lake, huku akipiga kelele, alimwambia dereva awashe gari waondoke. James alishangaa sana. Alijua kilichopo kati ya Frederick Reiche na mzee huyo, ila hakujua kama Frederick Reiche alikuwa anamuogopa mzee huyo kiasi hicho. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya 6 msimu wa 3. Nitakujuza mtunzi wa simulizi yetu anaitwa George Daktari SR, mtaalamu wa hizi kazi. Lakini director Owen ndio niko nyuma ya mic hapa kwa ajili ya kusimulia nini ambacho hasa kilijiri katika maendelezo ya simulizi yetu. Kama ulivyokuwa nami tangu mwanzo wa simulizi hii, twende pamoja mpaka mwisho kwenda kuhitimisha simulizi yetu. Sasa hivi tuko katika ukurasa wa 6 wa msimu wa 3 wa simulizi hii. Tamu kweli kweli. Tunaendelea. Hivyo ndivyo alivyo mashetani yakiniona. Na niogopa sana. Bado haamini kama naishi na natembea juu ya dunia hii. Inapotokea ameniona huwa amesikia sauti yangu. Huwaga wanakimbia hovyo hovyo kama alivyokimbia huyu shetani. James mwanangu, nilivyokuokota usiku ambao Joseph Oseja alikuwa anataka kuchukua roho yako, nilikwambia karibu kwenye familia yangu. Nilikwambia sina mtoto wa kiume, hivyo wewe utakuwa ni huyo mtoto wa kiume. Nilikufundisha sana maisha siku za mwanzo kabisa za wewe kuwa karibu na mimi. Nilikwambiaje kuhusu maisha? Maisha hayataki kabisa tamaa zilizopitiliza utu wa binadamu. Naam. Hiyo ndio kanuni ya maisha niliyokufunza mwanangu. Sijai kabisa kutaka kukuona ukiwa naishi ukiongozwa na tamaa. Nilikuonesha pesa nilizonazo. Nilikuonesha nguvu nilionayo kwa jamii. Lakini licha ya vyote hivyo, mimi naishi nikiwa sijulikaniki na wala sijawahi kabisa kutaka hata kujulikana. Nilikusimulia kisa cha mimi na hawa wanaowaita mashetani. Walinichoma moto akiwa hawana uhakika kama mtu ambaye alikuwa anamchoma moto ni mimi au sio mimi. Na yote hiyo ilisababishwa na tamaa iliyokuwa inavuka utu wa binadamu. Walikuwa hawaelewi wala hawajui walitendalo. Wao waliamini kwamba nimekufa baada ya kunichoma moto kisha akawa amenitupa baharini. Na mimi naendelea kuishi na sijawahi kabisa kutaka kuwatupia hata jiwe. Mara moja moja nikitaka kuwanyima raha waga na watokea tu kama hivi. Leo hatolala yule na hapa hatokanyaga tena. Nadhani hapa imemtosha sana. Sema sana, sema sana wakati mwingine. Asitajwe niendelee kuonana na rais, wala sihitaji niendelee kufanya ulichokuwa unataka kufanya. Najua utapotea kwenye hii dunia kabla ya wakati wako. Nina mtoto wa kiume mmoja tu ambaye ndio wewe hapo. Sihitaji kusimama pembeni ya kaburi lako nikiwa natokwa na machozi. Sema sana. Sema sana wakati mwingine. Mzee alimgeukia mlinzi wake na mlinzi wake alimnyanyua na wakawa wameondoka taratibu kwa James akifuata nyuma yake akiwasindikiza. Mzee alichimba mkola wa kutosha kisha akawa ameondoka taratibu akisindikizwa. Aliingia kwenye gari na James alitoa heshima kwa kuinama mbele ya gari hilo. Gari likaondoka na kumwacha akiwa ameinama hapo. Mmoja kati ya wafanyakazi wake alileta simu ilikuwa inaita, alipokea na kuweka sikioni. Huyu binti tumemtesa sana, lakini amegoma kusema chochote kile, tumfanye nini? Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilisikika. James alitazama saa mkononi kisha akamjibu mtu huyo. Na kuja mwenyewe atasema tu. Hatuwezi kushinda kumtapisha maneno mtoto wa kike sisi. Sawa kiongozi. Simu katika James alivua apron ambayo alikuwa ameivaa kiunoni na kumpa mfanyakazi wake. Aliingia kwenye gari lake na kuondoka kwa kasi kwenda huko aliko binti huyo ambaye anateswa na hataki kusema chochote kile. Tukirudi upande wa IGP Hakawa, alijikuta akiwa na kuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Kuliongoza jeshi la polisi ilionekanika kama limemshinda. Alijihisi ana mkosi kuongoza jeshi la polisi kwenye kipindi hiki ambacho Alfred Tedo anafanya mabala yake. Baada ya taarifa za vifo viwili vya viongozi wawili wakubwa, IGP Hakawa alifikiria kustaafu kuliongoza jeshi hilo. Alikuwa na mpango wa kwenda Ikulu kuonana na rais kumwomba ampumzishe kwa kiti hicho apewe mtu mwingine. Kabla ya kwenda huko alikuwa amempigia simu kijana wake Inspector Magura na wakawa wamekutana kwenye hoteli moja hivi kwa ajili ya mazungumzo ya namna hali jinsi ya usalama ilivyokuwa inakwenda ndani ya jiji hilo. Wote wawili walikuwa ni wahanga wa kushindwa kumkamata Alfred Tedo.
Bahati nzuri mauaji hayo yalikuwa yanatokea vyombo vya usalama vikiwa vinawabana sana wanahabari kutoripoti chochote kile ambacho hawana uhakika nacho. Kifo cha Joseph Oseji kilifanyiwa siri mpaka sasa, na hii ni kutokana na kuzuia taharuki ambayo ingetokea kwa viongozi wengi. Wangeuliza walinzi walikuwa wapi wakati mtu huyo alikuwa anashambuliwa. Mpango ilikuwa ni kumficha Joseph Oseji kwa wiki kadhaa, kisha wangewaambia watu kwamba mtu huyo alikuwa ni mgonjwa. Mambo yanazidi kuwa magumu. Nahisi kabisa watu 24 wote watakufa na sisi tukiwa hapa hapa tunashuhudia. IGP akawa alimwambia Inspector Magula ambaye alikuwa akikoroga sukari kwenye kikombe cha chai. Inspector Magula aliweka kijiko pembeni na kisha akawa amepiga mafunda mawili ya chai na kukirejesha kikombe mezani. Winfred anachofanya ni kusahisha makosa yetu ambayo tumeyafanya kwa miaka mingi sana. Leo wakati nikiwa napewa siri ya kile ambacho alikuwa anafanya Kelvin Gayo kwa muda mrefu sana, nimebaki nikiwa najiuliza, hivi huwaga tunaletwa kwenye hizi taasisi kulinda wananchi au kusaidia wahalifu? Japo ni aibu kusema, ila kiukweli kabisa kwenye hizi kazi tunaangushana sana. Wenzetu jeshi la wananchi pekee ndio ambao ni wasafi, ila sisi tunaangushana sana wenyewe kwa wenyewe. Tunaibiana, tunadanganyana, tunatapeliana na mambo mengine mengi tu. Na ndio maana kwenye majambazi 6 ambao wanakamatwa popote pale duniani, mmoja ni askari polisi au amewahi kuwa ni askari polisi. Niliwahi kujisemea kimoyomoyo kuwa mimi ndiye sabuni ya kusafisha jeshi la polisi, ila nilipokuwa nimeingia kwenye hiki kiti niligundua kwamba ni ngumu sana sabuni ya unga kutengeneza povu kwenye maji ya bahari. Hata kama itatumiwa kwa wingi kiasi gani, bado haitaweza kabisa kutengeneza povu. Sio kwa sababu ya wingi wa maji ya bahari, hapana, ila ni kwa sababu ya wingi wa chumvi kwenye maji hayo. Hakika leo umezungumza kama mwalimu wa miaka mingi sana. Jeshi la polisi lilikuwa linahitaji kuanza upya. Liachane na madeni ambayo yalikopwa na watangulizi huko nyuma. Lifanye kazi kama taasisi mpya ambayo ina lengo la kurejesha amani ndani ya jiji la Lekambi. Ni wazo zuri sana. Ila hilo wazo litafanyika siku Winfred akishamaliza kampeni yake. Sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kumzuia kufanya chochote kile anachokitaka kwa sasa. Wapo watu wanapambana usiku na mchana, tusiwakatie tamaa. Halafu usilione hili janga ni la peke yako. Ni janga la wote hili. Usijivike majukumu peke yako, wala hata usihisi kwamba tunaohusika ni sisi peke yetu. Ni kweli, lakini amekufa DCP Tete, tena kwa kupigwa risasi akiwa yupo kwenye eneo la wazi kabisa, mchana wa jua la utosi. Ni askari mwenzetu na tumeshindwa kufanya chochote kile. Binafsi nahitaji kupumzika. Jeshi la polisi linahitaji mtu mpya ambaye atakuwa na mipango tofauti kabisa na nilionayo mimi. Aje kuwa ni mtu ambaye hataogopa chochote kile kwenye maamuzi yake. Tena awe anafanya maamuzi kwa kutokumhurumia mtu. Hapo kidogo itakuwa ni afadhali. Ila kwa sasa hivi naogopa hata kufungua vioo vya gari ninapokuwa napita huko mitaani. Nawaza askari wangu sijui mnaonekanika vipi kuwa askari msiokuwa na msaada kwa jamii. Nitajaribu kwa mara ya mwisho kuzungumza na Alfred Taylor. Pengine tuwape nafasi watu hao wanaweza kurudi mahakamani na kukubali kile ambacho walifanya huko nyuma. Japo litaenda kuonekanika kama jambo la ajabu sana kwenye historia ya nchi, ila litafaa kwa sababu litasitisha umwagaji wa damu. Kwa yote ambaye atakataa kukiri makosa yake, basi tutamwacha apambane na hali yake. Unaweza kuwa sahihi, shida ipo mahali. John Fred atakubali kukutajia orodha yake? Na Isa anaweza kufanya hivyo, ila najua atakuwa na masharti magumu sana ndani yake. Ukichana masharti vipi kama wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao inabidi wa mfyu? Atakuwa anafanya utani na mimi. Sasa mimi nimewahi kufanya hayo wapi yani? Nitakataa mbele yake kabisa yani. Inspekta Magula na IGP akawa akajikuta akiwa anacheka kwa pamoja. IGP alijikuta kama amehailisha kabisa kwenda Ikulu baada ya mazungumzo marefu na kijana wake. Baada ya mazungumzo hayo, kila mmoja alishika njia kurudi nyumbani akiwa amepunguza sehemu ya mawazo aliyokuwa nayo. Winfred Edo akiwa na vijana wake wanne waliwasili nyumbani salama. Ilikuwa ni saa 9 alasiri. Nyumba ilikuwa kimya sana, hapakuwa na aliyekuwa na furaha. Kumpoteza Rolet kuliwapa mawazo mengi sana. Yuko wapi huyo kijana? Winfred Edo kama ameuliza huku akiwa anavua glove ambazo alikuwa amevaa mikononi alipokuwa ameenda kazini.
Satedo aliongoza njia kumpeleka mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amemhifadhi mtu huyo. Tofauti na ambavyo Wilfredo alikuwa ametarajia kumkuta mtu huyo, alikuwa ni mwanaume wa miraba minne. Sakafuni alipokuwa amelala akiwa mtupu kama alivyozaliwa, alikuwa anatisha kweli kweli, mweusi na mwenye makovu mengi sana ambayo alikuwa anaonekanika ameyapata kwenye mapambano aliwahi kupambana. Alikuwa amefungwa kamba kwa namna ambayo hawezi hata kujitahidi kukaa. Aliishia kulala tu akiwa anaugulia maumivu ya mikono yake kufungwa nyuma zaidi ya masaa 12. Wilfredo alisogea hapo chini alipokuwa amelala mtu huyo, na mwanaume huyo alifumbua macho yake kutazama ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsogelea. Alimuona mwanaume mzee ambaye ana mwili wa ukakamavu akiwa anachuchumaa alipokuwa amelala. Alianza kujitikisa ili mtu huyo asimguse. Wilfredo alimbandua gundi ngumu ambayo ilikuwa mdomoni mwake. Jamaa alishusha pumzi kwa nguvu sana na kupumua kama mtu ambaye alikuwa ameibuka kutoka ndani ya maji. Taratibu Wilfredo alimfungua kamba mtu huyo. Zaizai alisogea karibu zaidi na mwanaume huyo. Zaizai alisogea karibu zaidi na mwanaume huyo, alimuona mtu ambaye moja kwa moja alijua huyo ndiye aliyemzimisha. Baada ya kumfungua kamba zote, alimwagiwa maji ya baridi ili mwili upate nguvu. Baada ya kumwagiwa maji, mtu huyo alikuwa amehisi kidogo nguvu zimerudi mwilini mwake. Wilfredo aliagiza aletewe nguo mtu huyo, zililetwa tracksuit za kijivu na marapa ya rangi nyekundu. Alikabidhiwa akavaa, kisha vikawa vimeletwa viti viwili. Kiti kimoja alikuwa amekalia Wilfredo na kiti kingine alikalia mtu huyo. Bado mwanaume huyo hakujua kusudi la Wilfredo kufanya yote hayo ni nini. Ililetwa miguu ya mtu na kuwekwa sakafuni kwenye upande wa kulia na kushoto. Nyuma ya kiti alichokuwa amekalia Wilfredo walisimama Zaizai, Temba, Sara, Taido, Isabella, Moses, So, Luo na Kakihaka. Wote walikuwa wanamtizama kwa macho makali mwanaume huyo. Kwa namna ambavyo aliwatizama yeye, aliona kabisa kwamba hakuna matumaini yoyote yale ya yeye kutoka akiwa mzima hapo. Kila mmoja alikuwa anamtamani sana. Ni Wilfredo pekee ambaye alikuwa na sura ambayo kidogo ilionyesha hakuwa anataka kumfanya kitu kibaya. Pole sana na nisamehe sana kwa sababu vijana wangu wameshindwa kuzingatia. Hakuna binadamu ambaye anastahili kufungwa namna ile aisee, hata kama ametenda kosa. Wewe ni mtu kama tulivyo sisi. Kukufunga namna ile ni kukosea heshima na utu ambao unastahili kupata. Karibu sana na uhisi upo eneo salama kabisa, eneo ambalo linajali sana watu ambao wanatupa ushirikiano wa sisi kupambana na mashetani yanayokuwa yanaishi kwenye miili ya binadamu. Yako pembeni ni miguu ya mtu. Huyo mtu alikuwa na kiburi na alinijibu majibu mabovu sana. Nilimuuliza kama nitamfanya chochote kile ataweza kusimama kusimamia msimamo wake, akanijibu ndio. Basi nilichokifanya ilikuwa ni kumkata miguu ili akose cha kusimamia. Wilfredo kama ameongea maneno serious na kuchanganya na mzaha ndani yake uliowafanya waliokuwa nyuma yake kucheka. Achana na vicheko vya watu. Je, umetoka ndani ya Inesis kwenye kikosi cha XIX? Wilfredo alimuuliza mwanaume huyo ambaye alitikisa kichwa chake kukataa kwamba hajatoka huko. Zaizai alipiga hatua moja. Wilfredo aliuliza tena swali hilo hilo, jamaa alishikilia msimamo wake. Zaizai alipiga hatua nyingine kuja mbele. Swali likaulizwa mara ya tatu na ya mwisho. Jamaa alitikisa kichwa, ila safari hii alikubali kwamba ametokea huko. Zaizai alipiga hatua moja kurudi nyuma. Hapo sasa alielewa kwamba akisema uongo mtu huyo anasogea mbele na akisema ukweli mtu anarudi nyuma. Mlienda Tivendo kufanya nini? Wilfredo alikuwa ameuliza swali jingine, lakini mtu huyo alikaa kimya. Zaizai akasogea hatua mbili mbele. Nisichopenda kwenye maisha yangu ni mtu kunipotezea muda. Sipendi kupoteza muda kwa sababu muda ni kitu ambacho kikienda waga akirudi. Usinipotezee muda zaidi ya huo niliokupa. Nina upande wangu mwingine mbaya sana ambao sitamani ukutane nao. Nieleze mlienda kufanya nini Tivendo? Kiongozi alituambia Joseph atashambuliwa usiku huo. Watu wanaomshambulia wakifanikiwa kumuua na sisi tutawaua, ila wasipofanikiwa basi tutawacha hai mpaka siku atakapofanikiwa kumuua Joseph Osege. Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni James Gayo, mmiliki wa mgahawa wa Arizona. Unahisi yeye alijuaje kama Joseph Osege atauliwa usiku ule? Hizo ni siri zake yeye na hajawahi kabisa kumwambia mtu yoyote yule. James Gayo ni kiongozi mkuu wa Inesis? Hapana, yupo mzee anaitwa Sifongo. Hajulikaniki kwa sura ila sauti yake tunaisikia anapozungumza na sisi. Yeye ndiye mwenye Inesis, ila mamlaka makubwa kamkabidhi James Gayo na anafanya anachokitaka. Unajibu vizuri sana mpaka nashawishika kukusikiliza zaidi na zaidi. Je, nikitaka kuonana na James Gayo natakiwa kwenda wapi? Mgahawa wa Arizona upo mjini kati. Ni mgahawa maarufu sana kwa kuuza kahawa kuliko wowote ule. Yuko pale kila siku anafanya kazi na wahudumu wake.
Unaitwa nani na ulikuwa nani kabla ya kupelekwa NSS? Benjamin Mwamaja. Nilikuwa ni askari mpelelezi chini ya ofisi ya DCI. Utanisubiri hapa nikazungumze na James kwanza, kisha nitarejea kuzungumza na wewe. Njaa inaniuma sana. Naomba nisaidie chochote nile. Mwanaume alikuwa ameongea huku anashika tumbo lake. Winfred Tedo alinyanyuka kwenye kiti chake kisha akawa ametoka kwa akimpa maagizo Sara Teido, mtu huyu apewe chakula na godoro la kulalia. Boys, tunatakiwa kurudi tena Lekambi. Najua mtakuwa mmechoka, lakini hatuwezi kumwacha Rolet kwenye mikono ya watu wabaya. Tunaenda kwenye mgawa Arizona kumfuata James Gayo. Nina maswali mengi sana ya kumuuliza. Tukimalizana na James, kabla hatujarudi tutamaliza Jalala Hashim Jalala, ndipo tutarudi kuchagua mtu wa tisa atakuwa ni nani. Winfred Tedo aliwaambia vijana waliokuwa wamesimama mbele yake, Temba Ruo, Mboze Sona, Zaizai. Wote walikubali na baada ya nusu saa walikuwa wako ndani ya gari tena wakirudi ndani ya jiji la Lekambi. Mguu huu wa kutoka ulikuwa ni kwa ajili ya James na Jalala Hashim Jalala. Mmoja alikuwa amejiingiza kwenye matatizo mwenyewe kwa tamaa zake na mwingine alikuwa ni miongoni mwa wale 24. Umeona bana. Mambo yalikuwaje? Tuendelee kufuatilia msikilizaji kama ifuatavyo kujua nini ambacho kilijiri huko Lekambi mara baada ya watu kurudi. Unaambiwa kwamba gari liliendeshwa na Temba ambaye alikuwa makini sana kwenye usukani. Winfred Tedo alikuwa yuko nyuma ya gari na vijana wake watatu akibandika ndevu na sharubu kwenye uso wake. Alifanya hivyo kwa sababu walipokuwa wametoka ndani ya jiji la Lekambi kulikuwa na vizuizi vingi barabarani ambavyo vilikuwa vinawakagua watu waliokuwa wako ndani ya magari wakimtafuta Winfred Tedo, Sara Teido na Isabella. Watatu hawa sura zao zilikuwa zinajulikana, hivyo askari polisi waliotafuta kwa udi na uvumba. Gari likazidi kusonga mbele, walikuwa wako ndani ya Lazy Van Vengeance 8 ambayo ilikuwa imetengenezwa maalumu kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Ni aina za gari ambazo waga anaunganisha fundi wetu Joseph Ndani ambaye kwa sasa hivi yuko mikononi mwa kikosi cha makomando cha Chameleons. Hii ilikuwa ni gari moja kati ya gari tatu ambazo alishaziunganisha na kuzikabidhi kwa Winfred Tedo. Kwenye lango kuu la kuingia ndani ya kambi kulikuwa kuna kituo cha ukaguzi. Walishushwa ndani ya gari na kukaguliwa kwa umakini mkubwa sana. Kituo hicho cha ukaguzi kilikuwa na wanajeshi wawili ambao walikuwa na silaha za kivita na askari watatu ambao walikuwa na bastola kwenye viuno vyao. Mmoja alikuwa na kishikwambi mikononi mwake na askari mmoja alisimama nyuma ya watu hao. Mmoja alikuwa anawakagua kwa umakini mkubwa sana. Unatokea wapi? Askari ambaye alikuwa anamtizama sana Winfred Tedo usoni alimuuliza akimtaka azungumze ili amuone vizuri. Huyo ni kiziwi, hasikii chochote kile. Unaweza kuniuliza maswali mimi kisha nitamuuliza kwa njia ya ishara na wewe utapata jibu lako. Temba aliingilia kati kati na kumshtua Winfred Tedo ambaye alishapata cha kujibu, ila alichosema Temba kilikuwa ni kitu sahihi sana kwa wakati wote. Walishahisi watu hao walikuwa wanataka kuona maneno ya Winfred Tedo ili wajihakikishie kama ni mwenyewe au la sivyo. Wanaume watano mpo ndani ya Lezivani, mnaenda wapi jioni? Askari kama ameongea kwa kuuka mtazamo kwa makini Temba ambaye alisogea mbele kidogo zaidi ya wenzake na kujibu. Tunaelekea kwenye mtaa wa Ali Hassani. Kuna hitma inafanyika pale. Mnaenda kwenye hitma huku mkiwa mko ndani ya Lezivani. Unaona mimi ni mtu mdogo sio? Na kwa hiyo kosa ni kuwa ndani ya ile gari au? Unaniuliza hivyo wewe ukiwa kama nani? Mimi ni raia mwema, nimekutana na askari wa jeshi la polisi la nchi yangu mimi. Hauwezi kuwa raia mwema mtu kama wewe. Halo, tulikuwa na nia kubaki na mzee wenu hapa. Ila tutabaki na wewe. Unaonekana kwamba mnatuchelewesha kuondoka. Kuna sehemu tunawahi na hatutaji kuchelewa zaidi hapa. Kijana, kama hauna kingine basi hebu naomba utuache twende. Winfred kama ameongea na kuwashangaza askari wote watatu. Temba alisema mtu huyo ni kiziwi na hasikii chochote kile. Askari nyuma akataka kumgusa begani Winfred Tedo, mkono wake ulizuiliwa na Zaizai. Aliukunja mkono kwa nguvu na mpaka sauti ya mifupa ikipishana ikasikika. Ah! Askari alipiga kelele kwa maumivu. Aliyekuwa amesimama mbele ya Temba akachoma bastola. Temba alinyanyua mikono ya mtu kisha alimpiga kofi zito usoni. Askari huyo alikuwa anahisi anaona kiza. Alipigwa kofi jingine akaenda chini mzima mzima. Askari watatu alitaka kukimbia, alidakwa shati begani. Mikono iliyomkamata ilikuwa ni yenye nguvu barabara. Moses aliluka kurudi nyuma huku akiwa anamvuta mtu huyo. Alimlaza chini kabisa kisha kama amemtishia kumpiga ngumi kati ya uso askari, akafumba macho. Anyanyuka uambie walio getini watufungulie geti situondoke. Winfred alimfuata askari huyo ambaye hakuamini kama ile ngumi aliyokuwa ametishiwa haijatua usoni mwake. Aliinuka na kujipapasa mwilini mwake kama anayosikia na yasikia akiwa yuko hai au amekufa. Winfred alinyosha kidole upande ambao walikuwepo wanajeshi wawili waliokuwa wanalinda geti kubwa la kuingia kambi.
Walikuwa hawana habari kama askari polisi, huku walikuwa wanaminywa kimya kimya yani. Usipige kelele, ukilia sana mkono utavunjika hapa. Hebu jikaze wewe. Luo alimwambia askari ambaye mkono wake bado ulikuwa umeshikiliwa na Zaizai. Mwenye unafuu alijipokuta vumbi akajiweka sawa, kisha akawa ameongozana na Moses So kwenda kumpa makaratasi ya ruhusa ya kupita getini. Aliingia kwenye ofisi na kujifungia. Alitaka kupiga kelele, bastola ilikuwa iko usawa wa lake. Ujinga wa aina yote ile ambao utaufanya hapa utakuwa unamaanisha kifo chako. Kijana, naomba jishikilie na uheshimu maamuzi ya watu, sawa? Moses alimwambia askari huyo ambaye alikuwa amenyong'onyea ghafla. Alijitoa karatasi kisha kama aliambiwa kwamba atoke kwenye kibanda hicho. Hatabasamu na uambie kwamba wanapita hawa. Moses alimwambia askari huyo huku akiwa anamgusa gusa begani. Hawakuwa na utani hata kidogo. Mtu analazimishwa kufanya kitu vile ambavyo watu wanataka. Askari huyo ambaye alikuwa ameshajua nguvu alizonazo Moses aliona ni bora kufanya vile ambavyo anataka. Alipiga mluzi na kuambia wafungue geti, kuna gari lilikuwa linapita usiku huo. Wanajeshi wanaolinda geti wao hawakuwa na la kufanya zaidi ya kufungua. Moses alikuwa ni wa mwisho na kuingia na jela la kambi. Ramani kwenye simu ya Temba ilimuonyesha eneo ambalo ulipatikanika mgahawa wa Arizona. Hakuhitaji kuelekezwa wala hata kuongozwa na mtu. Baada ya saa 1:30 alifika kwenye eneo la maegesho ya magari na mgahawa huo. Mfanyakazi mmoja alikuwa ametoka nje kwa heshima na aliwapokea watu hao walipokuwa wameshuka. Wote pamoja walikuwa wameingia ndani ya mgahawa huo. Walikuwa ni watu wanne walikuwa wamevaa kawaida isipokuwa Zaizai ambaye alivaa suti nyeupe maridadi kabisa. Walikaa kwenye meza kubwa ya duara. Wahudumu wawili walikuja kuwasikiliza. Wote walihitaji kahawa, bidhaa pekee inayouzwa kwenye mgahawa huo. Hapakuwa na mazungumzo kati yao. Kila mmoja alikuwa busy na simu yake. Kijana mmoja aliwatizama sana watu hao. Kwa uzoefu mdogo aliokuwa nao aligundua kwamba hawakuja kununua kahawa watu hao. Aligundua kwamba alikuwa na jambo jingine la tofauti. Alitoa simu yake na kuweka eneo la kamera ikiwa inarekodi video, kisha aliweka kwenye mfuko wa shati. Alisogea kwenye meza ambayo ilikuwa ipo kando na kufutafuta mezani hapo kwa kipande cha sponji. Ruo alitikisa kikombe chake na kahawa ikamwagika mezani. Kijana huyo ambaye alikuwa anajiona mjanja alikimbilia kuja kufuta kwenye meza hiyo. Huku akiwa anajichekesha alifuta kisha alishukuru na kaondoka. Alienda moja kwa moja jikoni, aliweka kando beseni, kitambaa na sponji, kisha kama ametoa simu ili kuona video aliyokuwa amerekodi kama itamfaa bosi wake. Alishangaa baada ya kukuta simu hiyo iliyokuwa kwenye mfuko wake sio simu yake. Alishtuka mpaka akawa anatetemeka kwa namna jinsi alivyokuwa anaitazama simu hiyo. Alijiuliza watu wale wamembadilisha simu muda gani? Mbona hajajizi chochote kile? Akiwa na hasira alitoka jikoni akiwa na kitambaa kibichi kimeloa maji, mwili wake mkubwa uliojazia kwa chuma alichokuwa anabeba mtaani ulikuwa unamdanganya sana. Alifika kwenye meza hiyo akakuta watu hao wakiwa wanaendelea mazungumzo yao tu kama kawaida. Hakuna aliyemtazama wala hata kufikiria kama kuna mtu ambaye alikuwa amesimama kando yao. Aliwatazama wote akaona hakuna ambaye anaweza kumpandishia sauti kwa namna jinsi alivyokuwa na kidali. Kitambaa kibichi cha maji mengi alikiweka kwenye kichwa cha Zaizai. Kisha alikandamiza maji yakavujia kwenye suti yake na mengine yakawa yameingia kwenye kikombe cha kahawa alichokuwa anakunywa. Hata aliyezaliwa akiwa hana bahati, ila hii yake ilikuwa imezidi. Mtu aliyemfanyia dharau sio aina ya watu ambao unaweza kucheza nao. Mmenibadilishia simu, nipeni simu yangu kisha muondoke hapa. Hesa Kirute, hebu njoni mtoe vibaka hawa. Toa tambara kwenye kichwa cha mwanangu. Walfredo alikuwa ameongea kwa hasira kali huku akimnyoshea kidole mhudumu huyo. Mhudumu alitabasamu na Walfredo alimgusa begani Temba. Embu mpe haki yake huyo. Usimwone huruma. Temba alinyanyuka huku akiwa ananyosha mikono yake. Kijana huyo alisogea nyuma hatua mbili huku akiwa anawaita walinzi. Mlinzi alifika bunduki yake mikononi mwake. Temba alikamata kwa nguvu akamzungusha mlinzi, bunduki ikatoka mikononi mwa mtu huyo. Alirushia bunduki hiyo kwa Ruo akaidaka. Mlinzi alikuja na ngumi zake za mtaani mtaani akapigwa kofi lenye kasi ya umeme. Aliyumba yumba huko akiwa anaparamia viti na meza zilizokuwa ziko humo ndani. Alidondoka chini, miguu haikuwa na nguvu. Kila alipokuwa anataka kujitahidi kusimama alikuwa anaishia kurudi chini. Temba alibaki anatazamana na mhudumu aliyekuwa ameleta fujo. Aliona namna jinsi mlinzi alikuwa amepokonywa bunduki bila uoga wa aina yote ile, na namna kofi ilivyokuwa limetoka kwenye kichwa cha mtu, na mpaka muda huo mtu huyo yupo chini kama amevunjwa miguu. Tambaa kwa magoti ukaombe msamaha kwa yule mtu pale. Fanya hivyo haraka sana. Temba alimwambia mhudumu huyo huku macho yakiwa hapo kwa mhudumu wa kike ambaye alikuwa anapiga simu polisi.
Mhudumu huyo hakujibu kitu zaidi, alikuja kwa kasi akamvaa kiunoni Temba na kumsukuma huku akiwa anatukana matusi. Temba alirudi nyuma hatua tatu na mguu wake wa kushoto ulizuiwa kurudi kwake nyuma. Alishusha kiwiko cha mkono wa kushoto kwa nguvu kwenye mgongo wa mtu huyo. Mhudumu huyo alipiga magoti kisha alilala chali huku akiwa anajishika mgongoni. Temba alimnyanyua kwa mkono wa kushoto kisha alimpiga kofi zito kwa mkono wa kulia. Mhudumu alitema damu mdomoni baada ya kofi hilo kumchana. Temba hasira zilimpanda akamchapa makofi mengine mawili, mhudumu huyo akawa taabani. Alitaka kumpiga kofi jingine lakini Zaizai aliudaka mkono wa mtu huyo na kutikisa kichwa kukataa asiendelee kumpiga. Temba alipiga kelele huku akiwa anamtupa chini mhudumu huyo ambaye alikuwa hatamaniki kwa alama za viganja vya mtu huyo. Inspekta Magula ambaye alikuwa ameingia hapo muda huo alishangaa hali ndani ya mgahawa huo. Viti vilikuwa ovyo ovyo. Mlinzi alikuwa sakafuni na mhudumu wa kiume alikuwa amelala sakafuni akiwa amechafuka damu. Wahudumu wawili wa kike walikuwa wamejificha kaunta wakiogopa varangatelo. Kijana alikuwa anaturekodi, nadhani alikuwa na nia ya kumtumia bosi wake video ampe taarifa kwamba tupo hapa. Wafiteli alimwambia Inspekta Magula ambaye alitikia kwa kutikisa kichwa. Walikaa kwenye kiti kwa pamoja. Zaizai alivaa kifaa chake cha kumsaidia kusikia. Kulikuwa na mazungumzo ya muhimu kusikilizana na kusikilizwa kwa kila mmoja. Hivi sasa kuna vizuizi vingi sana njiani vinavyokagua magari vikiwatafuta, hivyo inakuwa sio salama kwa wewe kutembea. Ukizingatia na afya yako pia, wazo ni ungebaki sehemu moja kisha vijana wakawa wanazunguka. Kwa sababu hivi unavyozidi kutikisa mwili wako kuna hatari kubwa sana jeraha likaleta na shida kabla ya huyo daktari hajapatikana. Au nakosea kusema hivyo? Upo sahihi, lakini kuna watu lazima niingie vitani mwenyewe. Huyu kijana anaitwa James ni mshenzi sana. Hakuwepo kwenye orodha yetu, ila nimeamua nimfuate hapa ili anieleze ni nani yuko nyuma yake. James Gayo ni ndugu wa kuzaliwa tumbo moja kabisa na Kevin Gayo, kamishina ambaye amekutwa akiwa amekufa siku ya leo kwa kupigwa shoka ya shingoni. Hivyo kuna kila dalili kwamba James anahisi kwamba umehusika na mauaji ya kakake. Hata alishangaa kuona watu wao wakiwa wanashangaa kusikia kifo cha kamishina mkuu wa magereza. Umesema amekutwa na shoka shingoni? Winfrida ameuliza huku akiwa anagonga kidole chake kwenye meza. Inspekta Magula alitikisa kichwa kuitikia. Ni wapi naweza kupata picha za tukio hilo? Ninazo kwenye simu yangu hapa, hizi hapa. Inspekta Magula kama ameongea huku anatoa simu yake na kuwaonesha picha za Kevin Gayo akiwa amelala juu ya mawe. Ni hapo tulipomwacha, ila kuna watu ambao walikuja baada ya sisi kuondoka. Sisi tulipoona kwamba amepoteza damu nyingi, tulimwacha na kuondoka. Huyu aliyeweka shoka kwenye shingo yake atakuwa na ujumbe tofauti. Hebu kuza hizo picha tuone hiyo shoka. Temba aliongea huku akiwa anaitazama picha kwa umakini. Inspekta Magula alikuza picha hiyo na sasa Temba alikuwa na uwezo wa kuiona vizuri shoka ambayo ilikuwa ipo kwenye shingo ya Kevin Gayo. Hii shoka ya mtu mmoja anaitwa Maendo Windogundu. Temba aliongea huku akiwa anaonekana kufikiria jambo kichwani mwake. Huyo Mwendo Windogundu ndo nani huyo? Lu aliuliza kwa pupa na kujikuta akiwa amekosea hata jina la mtu mwenyewe. Sio Mwendo Windogundu, ni Maendo Windogundu. Huyu ni mpiganaji wa ngumi zinazopigana ardhini. Yeye ndiye ambaye anayetutumia hii hapa shoka kama ishara yake ya kujitambulisha anapoingia uwanjani. Sidhani kabisa kama anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya hiki kitu. Kuna ujumbe ambao walikusudia kuweza kuuacha hapa, ila sio rahisi kugundua kama hatutapata ishara yote ile. Kabla ile haijapoa, nahisi kwamba tungeenda kumfuata Maendo Windogundu. Anaweza kutuambia ni akina nani ambao wamefanya hili swala. Vipi kama ana taarifa yote ile wala hajui chochote kile? Kama hajui chochote kile, basi waliofanya hivi watakuja na kuweka shoka kwenye mwili wa mtu ambaye tutamuua hapo kesho. Nadhani huo utakuwa ni wakati wetu mzuri wa kuweza kumjua nani nani. Ruo, Moses na Temba, nendeni huko mkaonane na huyo kijana. Mimi na Zaizai tutabaki hapa kumsubiria James Gayo. Winfred alimaliza mazungumzo hayo kwa kuwateua watu ambao wakwenda kumfuata Maendo Windogundu. Shoka loko limetumika kummaliza kamishna mkuu wa magereza ilikuwa ni ya mpiganaji huyo ambaye anapigana kwenye kumbi zilizo chini ya ardhi. Watoto waliondoka na watoto wakabaki ndani ya mgahawa Alizona wakimsubiri James Gayo. Area E, ndani ya kambi ya NSS majira ya saa 7 usiku kilikuwa kinasikika kilio cha mwanamke ambaye alikuwa anapitia mateso makali sana. Kilio cha mwanamke huyo kiliwanyima usingizi watu wengi ambao walikuwa ndani ya kambi hiyo. Kila baada ya dakika 10 walikuwa wanamsikia na jinsi alivyokuwa analia na kupiga kelele. Wapo ambao sauti hizo ziliwatesa sana, walitamani adhabu hiyo ifike mwisho na wao wapate usingizi. Na kwenye chumba cha mateso, mwanaume mmoja mwenye mwili mnene Amevaa kaoshi ya rangi nyeupe ambayo imeondoka kwenye weupe na kuwa rangi ya maziwa. Alikuwa na rungu kubwa lenye nundu yenye ncha zilizokuwa zimechomoza. Lungu lilikuwa linaning'inia kwenye mkono wake na lilikuwa linatiririsha matone ya damu. Mwanaume ambaye alikuwa ameziba sura yake kwa kuvaa maski nyeusi alikuwa hawezi kuendelea kumtesa mwanamke ambaye alikuwa mbele yake. Na hii ilikuwa ni kutokana na mwanamke huyo kuwa kwenye hali mbaya sana. Hatuwezi kumtesa zaidi ya hapa, atakufa tu. Mwanaume huyo aliongea kwa sauti nzito ambayo ilimfanya mwanamke aliyekuwa anateswa kufumbua jicho lake moja. Alikuweza kufunguka lote. Alikuwa amevimba sana usoni. Unaogopa kumuua? Ilikuwa ni sauti ya James Gayo akimuuliza mwanaume huyo ambaye alitikisa kichwa kuitikia. Anaonekana hajui chochote kile. Kama angelikuwa anajua chochote kile kwa mateso haya, ni wazi kabisa angeshafunguka. Miguu yake imesagika na magoti yake sidhani kabisa kama yatakuja kupata nguvu ya kutembea tena. Hiki kipimo kinatosha kabisa kwa mwanamke. Tukizidisha hapa ni hapana. Unaweza kwenda. James Gayo alimwambia mwanaume huyo ambaye alinama kuonesha ishara ya heshima. Alikusanya vifaa vyake alivyotumia kumtesa mwanamke huyo kisha akawa amesogea mpaka mlangoni. Aligeuka kumtazama mwanamke huyo na mwisho alitoka akionyesha masikitiko makubwa sana. Hakupenda kufanya hiyo kazi ila aliifanya kwa sababu ndio ilikuwa ni tiketi yake yeye kubaki ndani ya Inesis na kutokwenda jela. Mbele James Gayo alikuwa amelala sakafuni binti anaitwa Rolette. Alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kulikuwa na mstari mwembamba sana kati ya uhai wa Rolette na kifo chake. Licha ya hali hiyo, ila Rolette hakuwa tayari kusema chochote kile. Nisamehe sana, waga sipendi na naomba unisamehe sana. James Gayo aliongea maneno hayo kisha akawa ametoa bastola yake na kutoka kwenye chumba hicho zilisikika risasi 6 na kilio cha Rolette hakikusikika tena baada ya hapo ndani ya usiku huo. Je, James Gayo ili alilofanya ni jambo sahihi au hajui alitendalo? Hehe. Mimi simshtue msikilizaji. Labda wewe msikilizaji mshtue, mwambie kwamba aisee unamwagia petroli kwenye moto kama sio moto kwenye petroli. Ngoja tuangalie kilichomkuta. Labda hawajamuua Rolette. James baada ya kumpiga risasi 6 Rolette alitoka kwenye chumba cha mateso huku akiwa anajiweka sawa suti yake. Nje ya chumba hicho alimkuta mwanaume yule kibonge ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwatesa watu. Walitazamana kwa sekunde kadhaa kisha aligeukia mlango wa chumba cha mateso. Chukua jaba la uchafu, weka ule mwili kisha kautupe mtoni. Hakikisha hakuna anayekuona na hii inabaki kuwa ni siri yako. James alimwambia mtu huyo kisha akawa amepiga hatua ndefu kuondoka. Mwanaume alibaki akiwa anamtazama James kwa macho yaliyokuwa yamejaa maswali mengi. Alishindwa kuelewa namna gani James alikuwa na roho mbaya na ukatili ambayo ilikuwa inaishi ndani yake. James alitoka nje akapishana na vijana ambao walikuwa wamempigia saruti na wengine walinama kuonesha heshima kwa kiongozi huyo. Aliingia ndani ya gari na kitu cha kwanza kutazama ilikuwa ni simu yake ambayo alikuwa ameacha ndani ya gari. Alikuta ujumbe kutoka kwa mfanyakazi wake uliomshtua sana. Kuna watu wamekuja hapa. Wamempiga Dennis mpaka kazimia. Na mlinzi naye pia kapigwa, yupo taabani. Tunaomba uje bosi, sisi tunaogopa hata kwa dai. Ujumbe ulitumwa masaa mawili yaliyopita. James aliwasha gari na kuwahi kurudi kwenye mgahawa wake baada ya kujulishwa kuwa kulikuwa na watu wameleta fujo za namna hiyo. Mama, unasema tunaweza kumaliza orodha yote hii? Isabella alimuuliza mama yake ambaye alikuwa anakunja nguo zilizokuwa zimetoka kufuliwa. Sarataido alifikiria kwa dakika moja kisha akamgeukia binti yake. Tunaweza kumaliza orodha yote hiyo, ila sidhani kama kuna nafasi ya kumaliza orodha hiyo tukiwa tuko wote. Joseph ndani amekamatwa, Lorette ametekwa, Alithram aliwahi kikatili sana na mwenzetu yule mwingine ndio vile tena. Naona nafasi ya kumaliza orodha ipo, ila sioni kama tunaweza kufika mwisho tukiwa wote. Sarataido alimaliza kumjibu Isabella kisha akaendelea kukunja nguo. Oh, kama uwezekano kwa kuwamaliza wote upo basi tufanye tu bila hata kuogopa chochote kile. Ni imani yangu kwamba baada ya hili viongozi wengi sana wa taasisi za usalama watabadilika tabia. Sio baada ya hili tu, hata zile wameshaanza kubadilika sana tabia. Ni mwezi sasa umepita toka mtu wa mwisho alipokuwa ametekwa na kupotea. Ndani ya siku 30 hakuna taarifa za utekaji wala mtu kuuliwa na watu wasiojulikana. Dalili nzuri juu ya kile ambacho tunachokifanya, na imani kwamba Lekambi na nchi yote ya Tikengo kitakuwa ni kisiwa kizuri sana cha amani. Kila raia mwema wa nchi atatamani iwe hivyo. Ila kupata watu wa kujitoa muhanga kurekebisha hilo ndio ilikuwa ngumu sana. Mimi na familia yangu tumejivika mabomu ambayo sio rahisi sana watu wengine kuyavaa. Kama tukifika mwisho tukiwa wazima, nitatamani ni kuone ukiwa unawafundisha mabinti kuchora picha.
Natamani sana kuona mabinti wakichota ujuzi kutoka kwako. Nitalifanya hilo kama litakuwa ni kiu yako wewe. Babako alikuwa anapenda sana michoro yangu. Japo nilikuwa nachora kwa siri na kuiweka mitandaoni kwa jina la kificho, ila yeye alikuwa anajua eneo ambalo kalamu yangu imegusa karatasi. Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi hapo kabla, ila najua ukimpenda sana mtu unakuwa unajua mpaka sauti ya mchakacho tu hatua zake. Umenifurahisha kwa maneno yako. Asante sana. Nimefurahi kuona unacheka. Ni mara chache sana waga unafanya hivyo. Maisha yamejaa na kumbukumbu nyingi mbaya ambazo hazinipi nafasi ya kucheka na kufurahi. Napoanza kucheka tu waga naishia tu hapo hapo kwa sababu nakuwa naona kama vile nawakosea wapendwa wangu ambao nilitamani wawepo tufurahie pamoja. Kwa ninavyoelewa mimi nadhani huko waliko wanatamani sana kukuona ukiwa unacheka. Japo siwezi kuwa na uhakika, ila nahisi kwamba wanatamani sana kukuona ukiwa unacheka. Isabella akaongea huku anamkumbatia mama yake. Walikuwa hapo kwenye wakati mgumu wa kumpoteza Rolet, hivyo walizungumza mawili matatu ili kuona wanaweza kuacha kuliwazia hilo jambo. Isabella akaanza kumsaidia mama yake kukunja nguo huku mazungumzo haya yakiendelea kama kawaida. Tukija upande mwingine wa simulizi yetu. Mzee Mkenge baada ya kufanikisha kumpeleka daktari ambaye alikuwa ameweza kuokoa maisha ya Furtado, alianza kufanya juhudi za kumtafuta daktari anaitwa Ashidodi Wangare. Daktari huyo ambaye anatafutwa sana na idara ya usalama wa taifa alikuwa hajulikani alipo kwa sasa. Kulikuwa kuna tetesi anaishi usiku tu, mchana anarudi kwenye maficho yake na hatoki hata mara moja. Ni kwa miaka miwili sasa daktari huyo hajatia miguu yake nyumbani kwake. Leo hii Mzee Mkenge aliamua kuitembelea familia hiyo. Hii ilikuwa ni baada ya siku 4 za kumtafuta daktari huyo pasi na mafanikio yote yale. Alikuja nyumbani kwa daktari huyo akiwa anajua fika kama daktari ni mzima, basi ni mara chache sana alikuwa anawasiliana na mkewe. Ni majira ya saa 2 usiku gari la Mzee Mkenge likafika nje ya uzio wa senyenge ya nyumba hiyo. Alishuka kwenye gari akawasha kiko na kuvuta sigara yake kwa muda wa nusu saa. Baada ya hapo alirudisha kiko kwenye gari na kuchukua perfume akajipulizia ili kupunguza harufu ya sigara. Akambeba zawadi za watoto kwenye mfuko mkubwa, alipiga hatua kusogea kwenye nyumba hiyo. Alifika mlangoni akagonga mara ya kwanza. Hakujibiwa chochote kile. Aligonga mara ya pili, hali ilikuwa ni vile vile. Mara ya tatu aligonga. Alipogonga zikasikika hatua za mtu akija mlangoni. Mzee Mkenge alijiandaa kwa tabasamu pale mlango utakapofunguliwa. Mlango ulifunguliwa na aliyesimama mbele yake alikuwa ni mwanaume ambaye mwilini alikuwa na boxer tu. Mzee Mkenge kwa haraka haraka alielewa mazingira. Miaka miwili ilikuwa ni mingi sana kwa mwanamke kumsubiri mwanaume wake. Alijilazimisha kutabasamu tu japo kumkuta mwanaume huyo na haikumfurahisha hata kidogo. Ah, wewe ndo ambaye unanipigia ndege wangu, si ndio? Kijana huyo ambaye alikuwa na kifua kimejazia na kichwani mwake akiwa na kipara amefuga ndevu nyingi sana aliongea huku anamnyoshea kidole Mzee Mkenge. Kijana, kuwa na adabu basi, huoni hata aibu kuniuliza swali kama hilo? Mzee, wewe ndo ambaye unatakiwa kuwa na adabu. Huyu demu mimi namgharamikia yeye na mtoto wake. Nafanya kazi ngumu sana na haramu ili tu watoto wa huyu mwanamke waendelee kusoma shule nzuri, alafu wewe unakuja hapa na boksi lako tu hapo. Nadhani kwamba nani ambaye anatakiwa kuwa na adabu hapa? Hapote hapa kabla sijatoa chuma nikakutwanga na kumwaga ubongo sasa hivi. Kijana kama ameongea kwa fujo na vitisho mbele ya Mzee Mkenge. Mzee wa watu aliona isiwe kesi, aliweka chini mfuko wa zawadi kisha alijiweka sawa. Kijana akaona mzee analeta dharau. Alitoka ndani akapeleka mikono ili kumsukuma. Mzee alizuia mikono kwa kuitoa nje kisha kwa kasi alikamata na kuibinjua kwa juu. Mama, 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 mama. Kijana huyo alipiga kelele za maumivu makali alikuwa ameyapata kwa kukunjwa namna hiyo. Mzee Mkenge alimwachia mkono mmoja kisha akamvuta kwa nguvu mkono wa kushoto. Kijana alikuja kwa kasi na kukutana na goti mbavuni. Hapa hakutoa sauti wala kilio chochote kile. Alihisi tu miguu haiwezi kusimama wala mikono haiwezi kushika chochote kile. Usilegee namna hiyo bwana. Simama kijana wangu, ninachotaka mimi ni kufundisha tu adabu. Mzee Mkenge aliongea kwa mzaha huku akiwa anamcheka kijana huyo ambaye alikuwa amelegea kama miguu ya pweza. Naomba usimpige zaidi, ni mwanaume ambaye namtegemea zaidi kwa sasa hivi. Sina msaada mwingine zaidi yake. Sita mwanamke kasikia kutoka mlangoni. Mzee Mkenge aliinua macho yake na kumtizama. Alimwona mke wa Dr. Ashidodi Wangale akiwa amepiga magoti mlangoni. Alimwachia kijana huyo akaenda chini. Kijana alijikunja huku akiwa ameshika mbavu zake. Alikuwa anahisi eneo hilo kama vile linawaka moto. Nimemuelewa sana huyu kijana. Kama kweli anakuhudumia na analipa ada za watoto basi ni kiraka kizuri sana cha kuziba tobo kwenye nguo yako.
Mzee Mkenge alimwambia mwanamke huyo huku akiwa anamkabidhi mfuko ambao ulikuwa na zawadi kwa ajili ya watoto. Mwanamke alipokea na kumkaribisha ndani Mzee Mkenge huku akimuita baba. Kijana aliyechezea kichapo alijiona mjinga baada ya kusikia jina baba, na hapo akajua kwamba amepigana baba wa mwanamke huyo. Vipi watoto wanaendeleaje? Wako salama tu, ila wanaishi shuleni. Sawa sawa, nimekuja hapa mimi nina shida. Shida yangu inaweza kusaidiwa pale tu utakapokuwa tayari kwa kuniamini. Kama unataka kujua alipo mume wangu, hilo huwezi kabisa kulisikia kutoka kwenye kinywa changu. Shida yangu sio kujua alipo mmeo. Shida yangu ni kumsafisha mumeo na arudi kuishi maisha ya kawaida. Mzee Mkenge aliongea akiwa serious na kumfanya mwanamke kutabasamu. Wapo watu wengi sana ambao wamekuja kwangu na mbinu tofauti tofauti, ila hii ya kwako ni mpya. Sijawahi kabisa kupokea mgeni kama wewe. Naomba nikusikilize, pengine baada ya waongo wengi mkweli utakuwa umefika. Mzee Mkenge alitoa simu kwenye koti lake na kumpatia mke wa daktari. Kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa inaonekana kwenye simu hiyo. Ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inaonyesha Dr. Ashidodi Wangale akiwa amesinzia pembeni ya kitanda cha mgonjwa. Ndani ya chumba hicho aliingia daktari mwingine ambaye alibadilisha sindano mbili zilizokuwa na dawa. Na baadaye Dr. Ashidodi Wangale alipokuwa ameshtuka kutoka usingizi, alichukua sindano hizo pasi na kujua zilikuwa zimeshabadilishwa. Akamchoma mgonjwa na mgonjwa huyo alifariki dunia masaa mawili mbele. Toka wakati huo Dr. Ashidodi Wangale yuko matatizoni na hajui ilitokeaje. Mke alipokuwa ameiona hiyo video alimtazama usoni Mzee Mkenge na macho yake akiwa anataka kutokwa na machozi. Ulikuwa wapi siku zote? Mwanamke aliuliza huku akijifuta machozi. Mzee Mkenge alinamisha kichwa chini akiwa hana jibu sahihi la kumpa. Ulikuwa wapi miaka yote miwili? Kwa nini ulijificha na una kitu kama hiki? Unajua umesababisha maumivu mangapi kwenye moyo wangu? Hivi unajua nimepitia aibu ngapi kwa sababu tu ya hili? Kwa nini ujitokeze leo nikiwa tayari nimeshapitia kila kitu na kila aina ya dharau, dhihaka na manyanyaso? Umetumwa na nani? Alianza kulia kwa uchungu sana huku akiendelea kuitazama video. Mzee Mkenge aliomba msamaha na kumwambia wao wamepambana sana mpaka kuipata hiyo video, na sasa kilichobaki ni kumpata mhusika na kumsafisha mbele ya vyombo vya usalama. Nitakupa namba ya simu ya mtu, na mtu huyo ndo ambaye anajua mume wangu yuko wapi. Kwa usalama wake, mtu huyo hajawahi kabisa kuniambia ukweli wa mume wangu yuko wapi, ila ninapokuwa nataka kuongea naye huwaga naongea naye kupitia yeye. Sawa, nashukuru sana. Lakini kwa nini umemsaidia mume wangu? Mwanamke alikuwa ameuliza swali kwa sababu alijua hawawezi kumsaidia bila kuwa na sababu. Sisi tuna mgonjwa, ana kidonda ambacho amekaa nacho miaka 10 hivi sasa. Tumepata habari kwamba mmeo anaweza kumtibia hicho kidonda, na ndio maana ndio tukaona kwamba tusitafute msaada bure, tumsaidie yeye naye pia tusaidie sisi. Nitakuamini japo nilishaacha kuamini binadamu. Nisubiri nikachukua namba ya simu. Mwanamke alikuwa ameinuka kwenye kochi na kwenda chumbani kuchukua namba ya simu. Kimoyomoyo Mzee Mkenge alimshukuru Mungu. Alichagua kuja eneo sahihi na alikuja na mbinu sahihi ambayo moja kwa moja imempa wepesi wa kujua ni wapi alipo daktari huyo. Mke wa daktari alirudi na karatasi mkononi, alimkabidhi namba mzee huyo Mkenge, na mzee huyo alishukuru sana huku akiingiza namba hiyo kwenye simu. Ajabu iliyoje, aligundua kwamba namba hiyo ipo kwenye simu yake, ila hakutaka kusema chochote, kila alishukuru na kuondoka kwenye nyumba hiyo akimwacha mke wa daktari na mwanaume anayekula mzigo kwa sasa. Kisota. Kwenye mtaa wa Kisota, mmoja kati ya vijana maarufu ni mpiganaji wa ngumi za alizini Maendo Windogundo. Jina lake maarufu ni Mawindo, wakifupisha majina yake yote mawili, Maendo Windogundo. Anapenda sana kucheza kamari ya karata maarufu kwa jina la kukata. Ni kamari ambayo kwake ni lazima acheze kila siku. Hakuwa na nyumba wala hakuwa na chumba cha kulala. Pesa zake zote alizopata kwa ugumu na maumivu makali ya kupigana ziliishia kwenye kamari ya kukata. Mtoto kutoka Kisota alikuwa maarufu sana kwenye ngumi hizo zilizokuwa zinafanyika kwenye kumbi za starehe zilizoko chini ya ardhi. Alishinda pesa nyingi sana, ila zote ziliishia kwenye kamari hiyo ambayo mtu kuliwa ni ndani ya dakika chache sana. Maendo Windogundo aliwashangaza wacheza kamari wenzake na jinsi alivyokuwa na pesa nyingi. Walikuwa wanacheza naye wanamla pesa nyingi, ila bado alikuwa haishiwi wala hapungukiwi pesa. Usiku wa siku hiyo Kisota ilipata wageni watatu ambao walikuwa wameomba kupelekwa kwenye kijiwe ambacho wachezaji wa kamari ya karata wanaweka dau ya kueleweka. Wageni hao watatu ni Temba Lua na Moses So. Walikuja na begi lilokuwa limejaa mabunda ya noti. Mtu alikuwa anatakiwa kuwapeleka huko Ilitakiwa kumlipa. Wakati akiwa anamlipa, Moses alifungua vibaya begi na mabunda manne ya pesa yakadondoka. Temba aliokota haraka huku akiwa anamfokea Moses na alivyokuwa mzembe. Moses aliomba msamaha huku akifunga begi hilo. Kijana aliziona pesa hizo na hapo tayari alikuwa amepanga kwenda kuwashtua wenzake wakawapige pesa hizo hapo. Aliwapeleka kwenye baa inaitwa Ukiona Usiseme. Kulikuwa na wachezaji wawili wakubwa ambao wanacheza dau mpaka la bemu 100,000 kwa mzunguko mmoja tu. Dogo alimtambulisha Temba kwa watu hao kwamba ni Joker huyu ambaye amekuja kuburudika. Wachezaji wale walimuogopa Temba mpaka pale mmoja alipokuwa ameamua kujitoa muhanga na kucheza naye mchezo. Na dakika 7 tu Temba alikuwa ameliwa bemu milioni 1. Wachezaji wale wawili wakaanza kuzozana kumgombania Temba. Walikunjana na kupeana vitisho kwamba wataumizana. Ghafla hapo ndani akaingia Maendo Windogundu akiwa na vijana wenzake wawili. Mmoja alibeba begi mkononi na mwingine alikuwa amejazia na alikuwa na mwili mkubwa, bila shaka huyo alikuwa ni bodyguard. Wakati wote wawili wakiwa wanazozana, Maendo alikaa kwenye meza na kumwambia Temba wacheze kamari na waburudike. Sichezi dau chini ya bemu 200,000. Maendo Windogundu aliongea kwa mbwembwe sana kwa anachanga karata. Temba alimgeukia Moses na kumnyoshia mkono. Vilitolewa vibunda viwili vya bemu milioni 2 kisha vikapangwa pale kando yake. Bemu milioni 4 hapa. Tunaweza kucheza hata dau la bemu 500,000. Temba aliongea kwa tabasamu. Na jinsi Maendo Windogundu alivyokuwa anapenda pesa, alisisimka kuziona pesa hizo. Tucheze kwa bemu 200,000. Najua kwamba utapata faida kubwa sana. Maendo Windogundu aliongea huku akiwa anazidi kujichanga karata. Temba alikubali kufanya hivyo. Mchezo ulianza na wengine wakawa ni watazamaji wa mchezo mitano ya kwanza. Maendo Windogundu alikuwa ameliwa yote mfululizo. Mwili ulianza kupata joto kali sana, jasho likawa linamtiririka kwenye paji la uso wake. Mchezo wa 6 alishinda yeye na kuanza kujipa matumaini, lakini baada ya michezo 14 bemu milioni 2,600,000 aliyokuwa amekuja nayo yote ilikuwa kwa upande wa Temba. Wale wachezaji wawili walishangaa namna jinsi Temba alivyokuwa amemla pesa kirahisi sana Maendo Windogundu, ambaye anahesabika kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Nipeni arifu nikachukue pesa zaidi. Maendo Windogundu aliongea huku akiwa anatetemeka. Temba alitabasamu kisha akawa amezisukuma zile milioni 2,600,000 mpaka katikati ya meza. Niambie nani ambaye ulimuuzia shoka yako na hizi pesa zitakuwa ni za kwako. Temba aliongea kwa kana tabasamu. Maendo Windogundu alishtuka sana kusikia swali hilo. Jambo la kuuza shoka yake kwa pesa nyingi lilikuwa ni la siri na wala hakujua kama kuna mtu ambaye atakuwa analifahamu hilo swala. Hapo sasa aligundua kwamba watu hao walikuwa hawajaja hapo kucheza kamari. Walikuja hapo kutaka kujua ni nani ambaye ameuziwa shoka yake. Pesa ilikuwa mbele yake na alikuwa anaitaka. Ila makubaliano kati yake yeye na aliyemuuzia shoka ni kwamba hatakiwi kulitaja jina la mtu huyo popote pale alipo. Je, ataweza kutunza siri au pesa ndio sabuni ya roho? Mtaani kugumu wewe. Mtaani kugumu sana kwa Maendo Windogundu. Tukutane katika sehemu inayofuata, msikita kwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iliyotungwa na mtaalamu George Daktari Siara, inakwenda kwa jina la saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Mpaka hapo sina la ziada, tupo pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bye bye.